Nimefurahiwa sana kuja hapa na kumwona ndugu Moore na wengine wote hapa penye jukwaa, marafiki ambao nimewajua kwa miaka mingi.
I was sort of packed away coming in and see Brother Moore and all of them here on the platform, the friends that I know for so many years. It's certainly a privilege to see them here tonight.
Hakika ni heshima kubwa kuwaona hapa usiku huu.
I feel kind of small to stand here to speak with such theologians behind me.
Najisikia mtu duni kusimama hapa na kuhubiri huku kukiwepo wanatheolojia wakuu nyuma yangu,
And maybe they'll correct me when I'm wrong.
na huenda wakanisahihisha nikikosea.
I hope so.
Natumaini hayo.
We are very happy tonight to have a certain person here, Sister Rose.
Tuna furaha sana usiku huu kuwa na mtu fulani hapa, dada Rose.
She is coming down Brother Shores and his assistant today for a little lunch.
Tulikuwa tukishuka, nilikuwa pamoja na ndugu Shores na makamu wake leo kwa chakula kidogo cha mchana.
And on the road down, Brother William said that Sister Rose was very sick.
Na tulipokuwa tukija, ndugu William alisema kwamba dada Rose alikuwa mgonjwa sana, na tukaingia kule kumwona kwa dakika moja tu, tukapiga magoti, naye alikuwa na homa kali sana na hawezi kabisa.
And we went in to see her just a moment, knelt down, and she had a high fever and really sick. Just a few words of prayer, and the Lord spoke to us and said she's going to be healed.
Maombi madogo tu, na Bwana akanena nasi na kusema atakuwa mzima, naye atakuweko huko kesho usiku.
Said she'll be there tomorrow night.
Naye yuko hapa usiku huu akiketi papa hapa.
And here she is tonight, sitting right here. That's Sister Rose, stand up.
Na Dada Rose, simama kwa dakika moja tu ili wao.
Because we're thankful to the Lord. She's bedpan.
Tunamshukuru Bwana. Alikuwa hawezi kitandani.
She said that the devil just beat me out of everything.
Akasema shetani ameniweza kwa kila jambo.
I come over here and then break down with this some kind of a throat disease and so forth.
Nilikuwa huku na kuugulia huku aina fulani ya ugonjwa wa koo na mengineyo,
But the Lord has brought her through.
bali Bwana ameniponya.
So to that we're happy.
Kwa hiyo tuna furaha tukimshukuru Bwana mpendo.
Thanking the dear Lord.
Naam, tumekuwa na nyakati za ajabu, na kesho usiku sasa tutaenda kule Rwanda.
Now, we've been having wonderful times, and tomorrow night now we go over to the Ramada. And don't forget now, it won't be here tomorrow night.
Msisahau sasa, haitakuwa hapa kesho usiku, itakuwa Ramada, na mkutano utaanza usiku ufuatao.
It'll be at the Ramada. And the convention begins the next night. Had to put up with me one more night.
Iliwabidi kustahimili mimi usiku mwingine mmoja, mnajua. Kwa hivyo usiku wa jana nilipita kipimo sana, nami nikajiahidia kidogo ya kwamba tangu mwanzoni mwa mwaka kwamba nitazifupisha jumbe hizi kutoka masaa 3 ama 4, masaa 5, hata labda dakika 30 ama 40.
So last night I went so far off a scale, I kind of made a little promise to myself at the first of the year that I was just going to cut them messages down from 3, 4, 5 hours to maybe along about 30, 40 minutes.
Na kama nilivyowaambia jana usiku, mke wangu alinipongeza Jumapili na kusema ulifanya vizuri sana.
And as I told you last night, my wife commented me Sunday, said, you did real well. So
Kwa hiyo basi hakika ikanibidi huku jana usiku na nikaharibu, naona kuhusu muda.
and then, of course, I had to come along last night and ruin it. It got 55 minutes instead of 30 last night.
Nilikuja chukua dakika 55 badala ya 30 usiku uliopita. Tulipokuwa tukishuka kuja huku usiku huu, Billy alisema, utahubiri juu ya nini?
Coming down tonight, Billy said, what are you going to speak on? And I said, well, got a few little notes wrote out here and scriptures.
Nikasema, naam, nina maandishi kidogo yaliyoandikwa hapa na maandiko machache, sijui baadhi ya mengine, jumbe 4 au 5 tofauti.
I know some of them, 4 or 5 different messages. I said, I feel when I get down there and see what's going on.
Kasema naisikia nifikapo chini kule na kuona yanayoendelea.
I said, you promised to pray for all them sick people.
Akasema, uliahidi kuwaombea wagonjwa wao wote?
I said, yes. I said, yes, sir.
Nikasema, naam Bwana. Na kadi ngapi?
How many cards you got? I said, 200.
Akasema 200.
I said, I better start on tonight.
Nikasema yanipaza kuanza naso usiku huu. Naye akasema, sasa kumbuka utapata tu dakika 15 kuhubiri.
And he said, now remember, you only get 15 minutes to speak. So you took the rest of it up last night.
Akasema ulichukua zilizobakia jana usiku. Dakika 15 itakupaza kuharakisha, sivyo?
You had to hurry up on it.
Naam. Tuliwaahidi ninyi ya kwamba tungewaombea wale watu waliokuwa na kadi za maombi, na tuna wajibu wa kutimiza ahadi.
We made a promise to you that we would pray for those people who had prayer cards, and we're obligated to a promise, of course.
Hakika hatuwezi kuwapisha wote kwenye mistari hii, wala siwezi kuwaita binafsi kutoka kwenye makutano.
We can't bring them all through these lines. Neither could I be able to call them individually out to the audience, even though the Holy Spirit could give it to me.
Hata ingawa Roho Mtakatifu angenionyesha, sitaweza kufanya hivyo.
I just can't stand to do it. It's just too much on me.
Najisikia uzito ndani yangu.
And but we're all acquainted with those things.
Na lakini sote tumeyazoea mambo hayo.
We know that God's still God.
Tunajua Mungu yungali bado Mungu. Sio kwamba hayo ndiyo yanayoponya, hayo tu yanayojenga imani, hata tukaweza kujua kwamba tupo katika uwepo wake.
It isn't that that heals. It's that it only builds faith to let us know that we're in His presence.
Na jioni hii tutawaombea wagonjwa wote, kila mmoja aliye na kadi ya maombi ili kuombewa.
And we're going tonight to pray for all those sick people, everyone that's got those prayer cards to be prayed for. And then tomorrow night, over to Ramada, we'll try to give out some more and start praying for them over there, because I still have tomorrow night, and I think I have one night of the convention, maybe a breakfast also.
Na ndipo kesho usiku kule Ramada tutajaribu kutoa nyingine na kuanza kuwaombea kule, kwa maana ningali nina usiku wa kesho. Nami nadhani nina usiku mmoja wa mkutano, huenda tukawa na kifungua kinywa pia.
It depends on how things come out.
Hayo yategemea jinsi mambo yatakavyotendeka. Kuna wengine, mmoja wa wahubiri ambaye hakuweza kufika na hata sasa bado hajafika, sidhani, ndugu Hamburg au huyo Hamburg, Cash Hamburg.
There's something, one of the speakers that never showed up, I hasn't as yet, I don't think. Brother Umberg, or is that Hamburger, Cassius Hamburg. So I get it all wrong.
Kwa hiyo nilitamka vibaya, hilo ni jina la Kijerumani.
That's that German name, and I guess that's German.
Na hisi hicho ni Kijerumani. Kwa hiyo huenda inanipasa kwa namna fulani kugumiza jina, kama tunavyosema, samahani kwa hayo matamshi kwake.
So I may have to kind of pinch hit, as we call it, excuse the expression, for him.
Kwa hiyo tumekuwa na wakati wa ajabu katika Bwana.
So we've been having a wonderful time in the Lord.
Hata hivyo, kwani nyote, iwapo kuna wageni hapa usiku huu, tunafurahi kuwa pamoja nanyi na tunaamini Bwana atawabariki.
To all you, if there be some strangers here tonight, we're sure glad to have you in. And trust that the Lord will bless you.
Naomba ya kwamba pasiweko mgonjwa yeyote katika jengo hili tunapoondoka usiku huu, kwamba Bwana wetu atashuka katika nguvu zake kuu na atawaponya wote walio wagonjwa na wanaoteseka.
I pray that there won't be any sick people in the building when we leave tonight. That our Lord will come down in His great power and will heal all the sick and afflicted.
Hapa wakati fulani uliopita nilizoea kuhojiana na wote moja kwa moja, baadhi ya mashauri yaliyokuwa magumu hata hatukuweza kumaliza.
Here some time ago, I used to take the individuals in on special interviews, some of the hard cases that we couldn't get through.
Ndipo watu walipoongezeka sana, hata ikawa Bwana alizidi kutubariki, hata tukafikia kuwa na watu 300 au 400 waliokuwa wakingojea kuingia kwa zamu.
Then it built up so fast, it got to be the Lord kept blessing until we got 300 or 400 waiting.
Kwa hiyo watu wengine waliudhika kwa sababu iliwabidi kusubiri.
So then people get their feelings hurt because wait maybe on that much time you'd have to wait maybe so to get into it.
Labda katika muda huo ingekupasa usubiri labda mwaka mmoja au miwili ili upate nafasi ya kuingia.
See, just in between the meetings to take them on the interviews.
Unaona, katika nafasi kati ya mkutano mmoja na mwingine ili kuwa na mahojiano ya kibinafsi.
And we just sat and wait on the Lord until He told us just exactly the case.
Nasi tulikuwa tunaketi tu na kungojea Bwana hata alipotuambia jambo lenyewe hasa ilikuwa nini. Hapana shaka kuna watu wanaoketi hapa usiku ambao wamekwisha kuwa kwenye mahojiano haya ya kibinafsi.
There's no doubt there's people sitting here tonight been on them special interviews.
Wapo, hebu tuwaone mkiinua mikono yenu katika mahojiano maalum.
Israel, let's see you raise your hand on the special interview. So, you know that's right.
Naam, wameketi pale basi na wanajua kwamba hiyo ni kweli.
We just wait to see what the Lord would say, what that case.
Tunangoja tu kuona yale ambayo Bwana angenena, jambo gani hilo. Na ilinipasa kukomesha hayo si muda mrefu uliopita.
And then I had to stop that here some time ago. I told Billy that we couldn't have any more private interviews.
Nilimwambia Bili hatungekuwa na mahojiano mengine ya faragha.
See, I just passed 25 recently, second time, and way up toward the third time.
Mwaona, nimepita umri wa miaka 25 mara ya pili hivi karibuni, na ninakaribia mara ya tatu. Na kwa hivyo unapokuwa mzee kidogo na hauwezi, sijui kwa nini huwezi kuendelea kama ulivyokuwa zamani.
So as you get a little older, why you don't, somebody can't keep up like you used to.
Hatua zako zinafupika na hakika ndugu Moore hajui chochote kuhusu haya bado.
Your steps short. Brother Moore don't know anything about that yet.
Yeye nafikiri tuko karibu umri mmoja.
I think we're somewhere around the same age.
Bali maji mengi yametiririka mtoni tangu mimi na wewe na ndugu Brown tu alipokuja hapa mara ya kwanza pamoja na ndugu Outlaw na ndugu Garcia na ndugu Fuller.
A lot of water down the river since you and I and Brother Brown come here the first time, Brother Outlaw and Brother Garcia and Brother Fuller.
Sijui kama ndugu hawa wamo humu usiku huu, ndugu Garcia, ndugu Fuller, ndugu Outlaw wamo?
I wonder if them men would be in here tonight. Brother Garcia, Brother Fuller, Brother Outlaw, are they here?
Inueni mikono yenu kama mumo.
Raise up your hand if you are.
Naam, huyo ni ndugu Fuller, naamini kama sijakosea.
Yes, there's Brother Fuller, I believe, if I'm not mistaken. Brother Outlaw here.
Ndugu Outlaw yupo hapa.
Brother Garcia?
Ndugu Garcia, naamini ya kwamba amehama Phoenix.
I believe, though, that he left Phoenix. I think that's right.
Naamini hiyo ni kweli.
He left Phoenix, and he's over in California.
Alihama Phoenix na yuko huko California.
Well, certainly grand days, and I still believe the same message I had then.
Naam, bila shaka zilikuwa siku zenye fahari. Nami ningali na uamini ujumbe ule ule uliokuwa nao wakati huo, Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Na hisi hiyo imekuwa kama vema.
I guess that's been about, well, Becky was a baby, that's about 19 years.
Beki alikuwa kitoto, hiyo ni kama miaka 19.
And now she's a big old fat ugly girl sitting out there somewhere, 19 years old.
Sasa yeye yu mkubwa, amekuwa mnene, mwenye sura mbaya, aiketi mahali fulani pale, umri wa miaka 19.
Where are you, Becky?
Upo wapi Beki?
Boy, she'll get me for that.
Jamani, nitajuta kwa kusema hayo.
I remember packing her in on my arm.
Nakumbuka nilipokuwa nikimbeba mkononi mwangu.
I'd sure have a job doing that tonight.
Hakika ningekuwa na kazi kubwa kufanya hivyo usiku huu. Nakumbuka kwenye kanisa la ndugu Garcia usiku mmoja, alikuwa mtoto mchanga sana.
Remember over at Brother Garcia's church one night, she's a little bitty feller.
Nami nikasema tuna mkutano wa kimataifa usiku huu.
And I said, we have an international meeting tonight. I said, I'm speaking to the Spanish.
Nikasema ninawazungumzia Wahispania, na nikasema mke wangu hapa ni Mjerumani.
I said, my wife here is a German. I said, I'm an Irishman.
Nikasema mimi ni Mwirish, na nikasema na msichana wangu mdogo ni Muhindi, na huyo alikuwa Beki.
And I said, and my little girl's an Indian. And that was Becky.
Ndipo nilipotokea mlango wa nyuma, kulikuweko na mtoto wa Meksiko kule.
So when I went out the back door, there's a little Mexican girl out there said, Brother Branham?
Akasema, ndugu Branham.
I said, yes, honey, what do you want?
Nikasema, naam kipenzi, unataka nini?
I said, don't you think your baby is a bit pale to be an Indian?
Akasema, je, hudhani mtoto wako ni mweupe kidogo hawezi kuwa Muhindi? Yeye ni rangi ya dhahabu, mwajua.
She's a blonde, you know. And I said, just an Indian in action.
Na nikasema ni Muhindi kwa tabia.
Well,
Basi tunashukuru kwa kuwa hapa tena usiku huu.
we're thankful that to be here again tonight.
Basi kabla hatujakaribia neno, na tumkaribie yeye, kwa kuwa yeye ni neno.
Now, before we approach the Word, let's approach Him. For He is the Word. When the Word is made manifest, that's Him in you.
Neno linapodhihirishwa, hivyo ni yeye ndani yake. Kama tulivyohubiri jana usiku juu ya mbegu ya itilafu, mlipendezwa na hayo, baraka za Bwana?
As we had last night on the seed of discrepancy, did you appreciate that, the Lord's blessing? I certainly appreciated bringing the message to you.
Nilipendezwa kuwaletea ujumbe huo, na tumeona zile mbegu ni nini.
And we see what the seeds are.
Naam.
Now, is there a special request tonight?
Sasa kuna haja maalum usiku huu, jambo maalum.
Just something special.
Labda wengine wenu ambao mtakuwa kwenye mstari huu wa maombi, mseme, Mungu ni rehemu, nijapo kuombewa na imani yangu iongezeke ipate kutosheleza masharti yale.
Maybe some of you all that's going to be in this prayer line say, God, be merciful, and I come to be prayed for. Let my faith rise up to meet the condition.
Na huenda ikawa mtu fulani ana mtu ampendaye ni mgonjwa ama chochote kile.
And maybe somebody's got a loved one sick and something.
Weza kuinua mkono wako ili Mungu atazame chini na kusema, sasa kama hivyo hamjui jinsi inavyonifanya nijisikie kutazama kule.
Would you just raise your hand so God would just look down and say, now, if that, you know, how that makes me feel to look there. Just look at the need in here.
Tazama tu mahitaji humu.
Minister brothers, just look at that.
Ndugu watumishi, tazameni hayo tu.
Maona sasa, kama inanifanya nijisikie hivyo, inamfanyaje Baba yetu?
Now, if it makes me feel that way, what does it do to our Father? Certainly.
Hakika.
Now let us pray.
Na tuombe sasa.
Dear Jesus, we are approaching now the great throne of mercy through this all-sufficient name.
Yesu mpendwa, tunakaribia sasa kile kiti kikuu cha enzi cha rehema kwa jina hili linalotosheleza kabisa, kwa maana hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, bali hili jina la Bwana Yesu pekee.
For there's no other name given among men whereby we must be saved, but only this name of the Lord Jesus. And we are coming in His name.
Nasi tunakuja katika jina lake.
And we pray, Heavenly Father, that you will receive us tonight as your believing children, and to forgive our unbelief, Lord.
Nasi twaomba Baba uliye mbinguni, utupokee usiku kama watoto wako wanaokuamini, na utusamehe kutokuamini kwetu Bwana.
Help it tonight, that it may be that we will completely believe every word of God tonight for all the things that we have need of.
Saidia hilo usiku huu, ili iwe kwamba tutaamini kabisa kila neno la Mungu usiku huu kwa mambo yote tunayohitaji. Unajua yote yaliyo chini ya mikono hii iliyoinuliwa.
You know what's beneath these hands that's been raised up. There's sickness.
Kuna magonjwa, labda wengine wao ni shida za kinyumbani, wengine wao ni shida za kifedha, wengine wao uchofu, labda wengine walianguka, wengine wenye dhambi.
Some of them may be domestic trouble. Some of them financial trouble. Some of them are weary. Maybe some backslid, some sinner. Whatever the need is, thou art more
Hata iwe shida gani, wewe usaidi ya adui yeyote.
than a match for any enemy.
Kwa hiyo tunaomba Bwana ya kwamba usiku huu kwamba tutatambua kuwa maadui zetu kila mmoja amekwisha shindwa, na hata kifo chenyewe, na kwamba sisi tusaidi ya washindi katika yeye yule yule aliyetupenda na akajitoa nafsi yake kwa ajili yetu, naye ametuosha katika damu yake.
So we pray, Lord, that tonight that we will recognize that our enemies, every one has been defeated, even the death itself. And that we are more than conquerors in Him who loved us and gave Himself for us, has washed us in His blood. Pray, Lord, that all unbelief, all doubt, all frustration, all that's unlike God will flee from us tonight.
Tunaomba Bwana kwamba kutokuamini kote, mashaka yote, mapingamizi yote na yale yote yasiyofanana na Mungu yatukimbie usiku huu, ili Roho Mtakatifu apate mamlaka mioyoni mwetu.
That the Holy Ghost might have the right of way in our heart. May He speak to us in a mysterious way.
Twaomba azungumze nasi katika njia za ajabu, na aseme nasi katika uweza wake, na awafufue wale waliokufa rohoni, awaponye walio wagonjwa na wanaoteseka,
May He speak to us in His power. May He resurrect those that are spiritually dead. Bring back health to those who are sick and afflicted. Lift up the feeble knees, the wearied hands that's hanging down.
ukawainua wenye magoti manyonge, viwete,
May there be a time of rejoicing.
pa wakati wa kuburudika. Na ianze usiku huu Bwana, tuondoke hapa kwenda hoteli ya Ramada na kuanzisha moja kati ya mikutano mikuu sana iliyowahi kuwekwa katika mji huu.
May it break forth tonight, Lord. Leave this place to the Ramada Inn and start one of the greatest conventions that's ever been held in this city.
Bwana, tunapokutanika pamoja na kuomba, ulisema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajikusanya wenyewe pamoja na kuomba, ndipo nitasikia kutoka mbinguni.
Lord, while we're assembled together and pray, you said if the people that are called by my name shall assemble themselves together and pray, then I'll hear from heaven. God, we pray that this will be so tonight.
Na Mungu, tunaomba usiku iwe hivyo. Sasa Baba, tunaposoma neno, hapana anayeweza kulifasiri ila wewe.
Now, Father, as we read the Word, no one can interpret it.
Wewe ndiye unayefasiri mwenyewe.
You're your own interpreter. And we pray that you'll interpret to us the things that we read tonight.
Nasi tunaomba utufasirie mambo tusomayo usiku huu, kwa maana twaomba katika jina lake Yesu.
For we ask it in Jesus' name. Amen.
Basi kama wengi wenu wanataka kuandika maandiko ambayo mhuduma atasoma,
Now, if many of you like to just mark down scriptures that a minister reads, and I would like for you to tonight, if you would, to turn to Ephesians.
na ningependa ninyi jioni hii, kama mkipenda, mfungue Waefeso.
And I was speaking last Sunday on the Ephesians,
Nami nilikuwa nikihubiri Jumapili iliyopita juu ya Waefeso,
how that the book of Joshua was the Ephesians of the Old Testament, and how it was the book of redemption, and redemption has two different parts: come out of and entering into.
ambavyo kitabu cha Joshua ndicho Waefeso ya Agano la Kale, na ambavyo kilikuwa kitabu cha ukombozi. Na ukombozi una sehemu mbili tofauti: kutoka kwa na kuingia ndani ya.
First you have to come out.
Kwanza ya kupasa kutoka. Watu wengine wanataka kuingia pamoja na ulimwengu, mbali ya kupasa kutoka kwenye ulimwengu kuingia katika Kristo.
Some people want to bring the world in with them, but you got to come out of the world to enter into Christ. You have to come out of unbelief to enter into faith.
Inakupasa utoke kwenye kutokuamini uingie kwenye imani. Hapawezi kuwa kitu chochote njiani mwako.
There cannot be one thing in your way. To really have genuine faith, you must absolutely leave everything that's contrary to the Word of God behind to enter into faith.
Inakupasa kuacha kabisa nyuma mambo yote yanapingana na neno la Mungu ili kuingia katika imani.
And that was the book of the Ephesians of the Old Testament, Joshua, where Moses represented the law, could not save no one, but grace could.
Na hicho kilikuwa kitabu cha Waefeso cha Agano la Kale, Yoshua, ambapo Musa aliwakilisha sheria ambayo haingalimwokoa yeyote, bali neema ingaliokoa. Na hapa Joshua ni neno lile lile kama Yesu, Yehova Mwokozi.
And here Joshua is the same word like Jesus, Jehovah Savior. And now, then we find out that we have come to another Ephesians.
Na sasa basi tunaona kwamba tumekuja katika Waefeso nyingine, Waefeso nyingine sasa, ambapo basi katika madhehebu yetu ya kiakili na mengineyo na mipango yetu yote ya elimu imekuja kwenye Jordani yake, ndipo inatupasa kuwa na Waefeso tena.
Another Ephesus. Now, where that in our intellectual denominations and so forth, all of our education program has come to its Jordan. Then we must have an Ephesians again. We must have an exodus come out and to go into for the rapture.
Inatupasa tuwe na kutoka nje na kuingia ndani ya kwa ajili ya kunyakuliwa.
Now, we're going to read tonight from the second chapter of Ephesians.
Basi tutasoma jioni hii kutoka sura ya pili ya Waefeso.
I was just saying that so you get the
Nilikuwa nikisema hayo tu ili Mfungue mahali hapo, ama mfungue hiyo sura.
You and you hath he quickened who were dead in
Ninyi nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga,
The spirit that now worketh in the children of
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, kawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
among whom also we all had our But God
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja naye, au alituisha pamoja na Kristo, yaani mumeokolewa kwa neema.
I want to take from there
Nataka kuchukua kutoka hapo machache ama sehemu ya aya ile, mbali Mungu, Mungu aliye mwingi wa rehema.
God is rich in mercy. I want you to notice here,
Nataka ninyi mwone hapa ambavyo nabii mtume, na maanisha Paulo,
Apostle, rather, Paul, who how he made mention of this.
ambaye alivyotaja hili, ambavyo ninyi amewauhisha mliokuwa wafu.
You has he quickened who were once dead.
Ninyi amewauhisha ambao hapo kwanza mlikuwa wafu, wafu katika dhambi na makosa, mkifuata mambo ya ulimwengu, mapenzi ya mwili na mkitimiza mapenzi ya nia. Ni nini kilichosababisha mabadiliko haya? Naona ni nini kilichosababisha hayo kutoka wakati mlipokuwa wafu hata kuishwa? Kuishwa maana yake ni kufanywa hai. Kulikuweko mabadiliko kutoka mautini kuingia uzimani. Hakuna lingine, hakuna jambo lingine linaloweza kutendeka kwa mtu yeyote kubwa hivyo, hata kubadilishwa kutoka mautini kuingia uzimani. Mtu kama alikuwa katika kufa kimwili, yeye angeliponywa mwili, hilo lingekuwa jambo kubwa sana,
But nothing so great as when he is spiritually dead.
bali hakuna jambo kubwa kama aliyekuwa mfu kiroho na Mungu akamuisha akawa hai.
You once
Ninyi mlikuwa wafu wakati uliopita, mlikuwa wafu. Hata wengi hapa usiku huu, wakati mmoja, mnaweza kutazama nyuma na kuona kuwa mlikuwa wafu, bali sasa mbona ninyi si wafu usiku huu kama mlivyokuwa wakati huo? Inakupasa kuwa hivyo, kwa maana ulikuwa mwenye dhambi.
But
Bali Mungu aliye mwingi wa rehema, hilo ndilo jambo lenyewe.
God
Mungu aliye tajiri, mambo haya yote tuliyokuwa, lakini Mungu, hii ilibadilisha mambo papo hapo.
God who is
Mungu aliye mwingi wa rehema.
Oh, I'm so glad for that.
Jamani, nafurahia hayo ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema. Kama angalikuwa mwingi wa pesa, kama angalikuwa mwingi wa mali, na ndivyo alivyo,
But yet the greatest thing is being rich in mercy.
bali jambo kubwa mno ni kuwa mwingi wa rehema. Jamani, hilo ni neno bora namna gani ambavyo tulikuwa wafu hapo kwanza, na kama tulivyohubiri usiku uliopita, ambavyo ile mbegu haina budi kufa, na chochote karibu na hiyo chembechembe ya uhai ni lazima si kufa tu, bali pia kuoza. Kama kisipooza hakitaweza kuishi, na kuoza ni kuharibika kabisa, imekwisha.
And
Na hata tutakapofikia mahali ambapo maoni yetu na mawazo yetu yamekwisha kabisa na kuoza kabisa kutoka ndani yetu, ndipo chembe chembe ya uhai itaweza kuanza kuishi. Sasa huenda nikaingiza fundisho ndogo hapa, lakini si kama huamini vema, hilo ni sawa tu. Mimi naliamini, naamini ya kwamba binadamu anapozaliwa katika ulimwengu huu, anapokuwa mtoto mchanga aliyezaliwa ulimwenguni, hungeweza kuwa hapa bila ya Mungu kujua tangu milele, kwa sababu yeye hana mwisho. Yeye anajua mambo yote.
Na huyo mtoto mdogo anapozaliwa ulimwenguni, kuna kitu ndani ya mtoto huyo mchanga.
And when that little baby is born into the world, there's something in that baby, if he's ever going to have life, there's a little something in there, in that child, then that he comes to.
Iwapo atapata uzima, kuna kitu kidogo ndani mle katika mtoto huyo ambacho lazima atafikia.
Sooner or later, that little seed is in it.
Hiyo mbegu ndogo imo ndani yake. Sasa kama mtachukua maandiko yanaeleza hayo waziwazi.
Now, if you take the scriptures, plainly declare that. Now, if you've got eternal life tonight, if we have eternal life, then we always were, because there's only one form of eternal life.
Basi kama una uzima wa milele usiku huu, kama una uzima wa milele, basi ulikuweko daima, kwa maana kuna aina moja tu ya uzima wa milele.
We always were.
Tulikuweko daima, na sababu ya kuweko kwetu ni kwamba tulikuwa sehemu ya Mungu, na Mungu ndiye tu kitu kilicho cha milele.
And the reason we were because we are a part of God. And God is the only thing that's eternal.
Na kama Melkisedeki alivyotoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, na hiyo ikahesabiwa kwa kitukuu wake Lawi aliyekuwa bado viunoni mwa Ibrahimu, akalipa sehemu ya 10 akiwa bado viunoni mwa Ibrahimu wakati alipokutana na Melkisedeki.
Like Melchizedek received tithes from Abraham, and it was allotted to his great-grandson, Levi, who was yet in the loins of Abraham, paid tithes, for he was yet in the loins of Abraham when he met Melchizedek. I want to speak on that place one morning.
Nataka kuhubiri hayo kule kwingine asubuhi moja.
Who is Melchizedek? Now,
Je, huyu Melkisedeki ni nani? Tazama hayo.
notice that way back, God knew this boy coming down.
Zamani sana Mungu alimjua huyu mvulana akishuka kuja, yeye ajua mambo yote.
He knowed all things. Now, we are a part of God.
Sasa sisi ni sehemu ya Mungu. Wewe umekuweko siku zote.
You always was. You don't remember it because you were only an attribute in God.
Ukumbuki kwa sababu ulikuwa wazo tu ndani ya Mungu, ulikuwa tu mawazoni mwake.
You were only in His thinking. Your very name, if it ever was on the book of life, it was put there before the foundation of the world.
Jina lako hasa kama liliwahi kuwemo katika kitabu cha uzima, liliwekwa pale kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
He knew what you were.
Alijua wewe ulikuwa nini. Ninasema tu hili si ili kuvuruga mafundisho, bali kuyanyosha, ili tupate kuacha huu woga pamoja na hofu.
I'm only saying this not to mix up doctrines, but to straighten it out. That we might get away from fear and scared. You don't know who you are.
Hamjui ninyi ni akina nani.
You are not going to be, but now you are the sons of God.
Hamwendi kuwa mbali, ninyi ni wana wa Mungu. Sasa mwaona, daima ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
You always were the sons of God.
Mnaona, wakati ulipokuwa ndani ya mawazo ya Mungu hapo mwanzoni, inapaswa uwe, yaani sehemu yako fulani.
For when God had you in His thinking at the beginning, you had to be some part of you.
Ule uzima ulioko ndani yako sasa ulipasa uwe na Mungu hapo mwanzoni.
Your life that's in you now had to be with God before the, well, when he, before you even become material here on earth, before there was anything but God, you were one of His attributes.
Basi wakati yeye, kabla hata wewe hujafanyika mwili hapa duniani, kabla hapaja kuweko chochote isipokuwa Mungu, wewe ulikuwa mojawapo ya mawazo yaliyokuweko ndani yake. Alijua jina lako lingekuwa nani, alijua rangi ambayo nywele zako zingekuwa nayo, alijua mambo yote kuhusu wewe.
He knew what your name would be. He knew the color hair you had. He knowed all about you. The only thing happened is when you being a sinner, many of you can fellowship with me on this thought.
Jambo lililotendeka ni wakati wewe ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Wengi wenu wanaweza kushiriki pamoja nami juu ya wazo hili.
When you was a little boy, a little girl, you'd walk around and there would be certain things that would just,
Ulipokuwa mvulana mdogo au msichana mdogo, ungetembea huku na huko, na kungekuwa na mambo fulani ambayo tu ambapo hayangaliudhi watoto wengine.
where it wouldn't bother the other kids. It seemed like there was something in you that cried out.
Ilionekana kama kwamba kulikuweko na kitu ndani yako ambacho kililia.
There was God somewhere, yet you were a sinner.
Kulikuwepo Mungu mahali fulani, bali wewe ulikuwa mwenye dhambi.
Remember that? Certainly.
Je, unakumbuka hayo? Hakika. Sasa je, hiyo ilikuwa nini?
Now, what was that? That was that little form of life in you then.
Hiyo ilikuwa ile chembe ya uzima ndani yako wakati huo. Ndipo baadaye kidogo ukasikia Injili, labda ulienda kanisani, ulichukua hili na hilo na kuenda dhehebu moja hadi lingine, bali siku moja, kwa kuwa ulikuwa sehemu ya Mungu, ilikupaza uwe sehemu ya neno.
And then after a while, you heard the gospel. Maybe you went to church, picked out this and that, and went from denomination to denomination. But one day, you being part of God, you had to be part of the Word. And when you heard the Word, you know where you come from.
Na uliposikia neno, ulijua ulikotoka, ulijua ukweli.
You know what was the truth. You were always, the seed was in you.
Ulikuwa hivyo tangu awali. Ile mbegu ilikuwa ndani yako tangu awali.
Always. The Word seen the Word that was in you, that was before the foundation of the world, saw the Word and you come to it.
Neno liliona neno lililokuwa ndani yako, lililokuweko kabla ulimwengu kuwekwa misingi, likaona lile neno na ukaja kwake.
Like my little eagle story. How the little eagle was hatched out under a hen.
Kama ile hadithi yangu ndogo ya tai alianguliwa na kuku, naye kifaranga huyo wa tai akatembea na vile vifaranga vya kuku.
And the little fella walked with the chickens, and the hen clucked, and he didn't understand the clucking.
Yeye kuku alipolia, tai hakuelewa mlio wake, na wale vifaranga chakula walichokula kwenye kitalu hakukielewa jinsi walivyofanya hayo, bali kulikuweko kitu fulani ndani yake kilichoonekana kama tofauti na yule kuku alivyokuwa,
And the little chickens, their diet they had in the barnyard, he didn't understand that, how that they did that. But there was something in him seemed to be different than what that chicken was. Because at the beginning he was a eagle.
kwa sababu tangu mwanzo yeye alikuwa tai.
That's right.
Naam, siku moja mama tai akaja akimtafuta, na aliposikia huo mlio wa tai ulikuwa tofauti na ule mlio wa kuku.
One day, his mama come hunting, and when he heard that scream of the eagle, it was different from the cluck of the hen.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mwamini aliyezaliwa mara ya pili.
And that's the way it is with every born again believer. You can hear all the theology you want to and all the man-made discrepancies.
Unaweza kusikia theolojia yote unayotaka na kila hitilafu iliyoanzishwa na mwanadamu, lakini hili neno lilipoangaza pale, ulikijia kile kitu kilichokuwa kimeshikilia.
But when that word flashes out there, then there's something takes a hold. You come to, you who were once dead in sin,
Nanyi mliokuwa wafu katika dhambi, Ameuisha huo uzima. Inapasa uwepo uzima kwanza, ndipo upate kuuishwa. Mungu kwa kujua kwake tangu milele alijua mambo yote, nasi tulichaguliwa kuwa wana na mbindi zake Mungu. Ninyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, ambamo tuliishi katika siku zetu zilizopita, mbali yeye ametuisha. Mtazame Paulo. Paulo alipokuwa mtheolojia mkuu, mbali alipokutana na lile neno uso kwa uso, Yesu aliwishwa, akawa hai upesi sana, kwa sababu yeye aliamriwa kuwa hivyo. Lile yeye alikuwa sehemu ya neno, na neno lilipoona neno liliona tabia yake. Ule mlio wote wa kuku katika makanisa haya ya kawaida ulikuwa bure kwake. Yeye alikuwa ameona neno, neno lilikuwa sehemu yake. Alikuwa tai, hakuwa kuku. Alikuwa tu kwenye kitalu pamoja nao, bali yeye alikuwa tai tangu mwanzo. Nilisikia hadithi ndogo kama hiyo, natumaini sionekani mwenye kukufuru, habari za kifaranga cha bata kilichoanguliwa na kuku wakati fulani. Hakikuelewa, kiumbe kidogo cha kuchekesha, kitu hovyo, hakikuelewa mafumbi na kila kitu walikuwa wakicheza kwenye kitalu, bali siku moja kizee kuku aliwatoa na kuwaongoza vifaranga vyake nje nyuma ya kile kitalu. Ndipo yule bata mdogo akasikia harufu ya maji, akatimua mbio upesi alivyoweza kuyaelekea yale maji. Kwa nini? Yeye hakuwahi kuwa kwenye maji hapo awali, bali alikuwa mbata tangu kwanza. Jambo tu lilompasa kutenda ni kujitambua. Mwamini ni vile vile, kuna kitu ndani yake ambacho anapokutana na Mungu uso kwa uso anazingatia moyoni mwake. Mbegu hiyo imo ndani yake, nayo inauishwa. Jamani, ndivyo naye anavikimbia vitu vya ulimwengu, vimekufa kwake. Naam, nakumbuka jinsi ambavyo sote katika maisha yetu ya zamani tuliishi katika hivyo vitu vya ulimwengu, bali tulipopata kile kitu halisi, kitu fulani kikatuhuisha, mbegu ndogo ikawa hai, ndipo mambo yote ya ulimwengu yakaoza papo hapo, hatukuvitamani tena. Yeye alizaliwa na Mungu, hatendi dhambi. Mwenye kuabudu akisha kusafishwa mara moja, hatajiona tena kuwa ana dhambi, hana tena tamaa ya kutenda dhambi. Habari za dhambi zimekwisha. Umekuwa sehemu ya Mungu katika Kristo. Kristo alikufa kukukomboa. Sasa hebu fikiri yote yale tungalikuwa kama si Mungu, bali Mungu katika wingi wake wa rehema, jinsi alivyokwisha kutukomboa usiku huu. Tungelikuwa wapi usiku huu kama si kwa rehema zake Mungu nyingi kwetu? Wakati mmoja ulimwengu ulikuwa wenye dhambi sana, mwanadamu alikuwa amewaharibu hata Mungu hakagairi kuwa alimuumba mwanadamu. Kichwa chote kilikuwa donda lililooza na kunuka, mwili mzima. Mungu alijutia kumuumba mtu, ndipo akasema, nitamwangamiza huyu mtu niliyemuumba. Atawaangamiza kwa sababu hawana kitu isipokuwa tu upotovu mtupu. Binadamu wote wangaliangamizwa kabisa wakati huo, bali Mungu aliye mwingi wa rehema hangalimwachilia asiye na hatia kuangamia pamoja na mwenye hatia. Ndipo akaondoka akafanya njia iliyoandaliwa kwa wale waliotaka kuingia, waliotaka kutenda haki. Aliandaa njia ya rehema kwa wale waliohitaji rehema na kuwatayarishia safina. Kwa maneno mengine, yeye aliwatia tai wake mabawa ili wasizame pamoja na kuku, bali yeye akaweka mlango wa kutokea katika siku za Nuhu. Hii ilimfanya yeye afanye hivyo, kuwapa mlango, kwa maana yeye alikuwa mwingi wa rehema. Bali baada ya kuwawekea watu wake mlango, nao wakakataa. Na sababu ya kukataa kwao ni kwa maana hakikuweko kitu ndani yao cha kuupokea. Hamna kitu cha kuupokea. Mama yangu alizoea kusema, huwezi kupata damu katika mboga nyekundu kwa sababu hamna damu katika mboga nyekundu.
Kwa hiyo hamna aina yoyote ya uzima ndani yao ili kupokea, kwa hiyo hauwezi kupokelewa. Hiyo ndiyo sababu Mafarisayo walimtazama Yesu usoni moja kwa moja na kumwita Beelzebuli, kwa maana hakukuweko kitu ndani yao cha kumpokea. Bali wote alionipa Baba, yeye alisema, watanijia mimi. Pana njia ambayo itatolewa. Unaweza wakati mwingine kuwaeleza watu barabarani habari za Bwana, watakuchekelea kwa dharau. Vema, inatupasa kufanya hayo hata hivyo. Bali sikiliza, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa kwanza na Baba yangu. Inampasa Mungu kuvuta kwanza, inapasa pawepo uzima, na wote alionipa mimi watakuja kwangu. Ameweka mlango wa wale wanaotaka kukombolewa. Aliweka mlango kwa wale waliotaka kuponywa. Ndipo kwa kufanya hayo akawa mwingi wa rehema, kama ambavyo amekuwa mwingi wa rehema siku zote. Sharti iwe hivyo. Kama ukikataa hili, hakuna kitakachobakia isipokuwa hukumu, kwa sababu ni lazima dhambi ihukumiwe.
Pharaoh,
Farao alipoingia baharini kama mwingaji, alidhania angaliingia kama Musa alivyofanya. Musa pamoja na jeshi lake na Farao na jeshi lake wote pamoja walionekana iliwapasa kuangamia baharini, bali Mungu aliye mwingi wa rehema akafanya mlango wa kutokea kwa ajili ya wana wa Waebrania. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakitekeleza wajibu wao, walikuwa wakifuata neno. Sasa hiyo ndiyo njia pekee ya kupata rehema, ni kufuata maagizo tuliamrishwa na Mungu tuyafuate. Hiyo ndiyo njia pekee anaweza kuonyesha kwayo rehema, ni tunapofuata aliyoagiza tutende, kama tulivyojadiliana kidogo si muda mrefu uliopita na mhudumu mmoja wa kanisa aliyesema mimi nilikuwa nafundisha fundisho la kimitume siku hizi. Naamini nilieleza hayo siku moja au mbili zilizopita au wakati fulani, jinsi alivyosema, wewe unajaribu kuingiza fundisho la kimitume katika kizazi hiki. Akasema zamani za kimitume zilikoma baada ya mitume. Na mimi nikamuuliza, vema, je, wewe unaamini neno? Akasema ndiyo. Nikasema Ufunuo 22:18 unasema hivi, mtu yeyote akiondoa neno moja katika hiki ama atakayeongeza neno moja katika hii, si maneno mawili hivi, neno moja, kuondoa neno moja. Akasema ninaamini hayo. Nikasema basi naweza kukuambia ambapo zamani za kimitume zilipotolewa, baraka za kimitume zilipotolewa kwa kanisa. Hebu niambie ambapo Mungu aliziondoa kanisani kwa neno. Hawezi kufanya hivyo, hakuna. Nikasema basi kumbuka ya kwamba ile siku ya Pentecost Petro ndiye aliyetangaza kwanza kwa zamani za kimitume, na akawaambia wote, tubuni mkabatizwa kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi, na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Sasa kama unataka kusikiliza mlio wa kuku za kidhehebu na kuishi humo katika mambo ya ulimwengu, hiyo itaonyesha kuna kasoro fulani, maana hilo ndilo neno. Atakaye na aje, na iwapo unayo nia itakupasa uje, bali kama huna nia, basi uko katika hali ya kuhuzunisha. Lakini kama unayo nia ya kuja, njoo ufuate utaratibu wake Mungu, naye hakosi kutimiza aliyoahidi. Likuwa kijana, sasa ni mzee, nami siyamwona akishindwa katika neno lake. Haiwezekani kwa hali yoyote akose kutimiza, hawezi kushindwa. Mungu ashindwe? Haiwezekani Mungu ashindwe na awe bado ni Mungu. Yeye hana budi kufanya hivi. Sasa jeshi la Farao lilijaribu kuiga, kwa kuwa halikuwa limeitwa nalo halikuwa na ule uzima katika ile. Farao hakupewa ile ahadi, hakuahidiwa ile nchi ya ahadi. Na mwigaji anayejaribu kumfuata mwamini wa kweli aliyeitiwa hayo huyafanyia dhihaka tu. Hiyo ndiyo shida ya mipango yetu ya dini siku hizi. Kuna watu wengi sana wanaojaribu kumwiga Roho Mtakatifu, wengi sana wanajaribu kuiga ubatizo, wengi sana wanajaribu kuiga zamani za kimitume.
Ni ya waamini, na kwa ajili yao tu Mungu amefanya mlango, ni mwingi wa rehema, ili watoto wake wasiangamie. Amefanya mlango kwa ajili yao. Sasa Farao alijaribu kuwafuata, akazama katika maji yale yale yaliyomwokoa Musa na kundi lake. Sasa Musa hakuzama kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema kwa hao wanaoifuata njia aliyoweka tayari. Amina. Je, mnaweza kuona inayomaanisha ya kwamba usiku wa leo wale ambao hawaamini katika uponyaji wa kiungu, watu wasioamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, watawezaje kupokea chochote? Mungu ni mwingi wa rehema kwa wale wanaomfuata, sio kufuata kanuni za dini, bali wamfuatao Mungu. Mungu ni neno, nalo lilifanyika mwili na kukaa kwetu. Naam, ili aweze kuleta yale mawazo mengine ya Mungu. Ule mwili Yesu ulikuwa mwili wa Mungu wazo. Musa alimwona upande wake wa nyuma alipokuwa akipita, hakuna mtu aliyekuwa amemwona uso wake, bali sasa tunamwona, tumemtazama yeye, tukamwona kama dhabihu. Sasa naona yeye alikuwa ni wazo la Mungu katika kudhihirishwa kwake, lile neno. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Na muumini yeyote anapokuja kwa Mungu anakuwa wazo la Mungu la neno lake. Yeye anatumiwa kudhihirisha neno lililoahidiwa kwa wakati huo. Naona hiyo ni kweli. Mungu aliye mwingi wa rehema hajatuacha bado bila ushuhuda. Yeye ni mwingi wa rehema. Tunaona ya kwamba Mungu alimrehemu sana hasa Musa kule kwenye bahari ya chumvi, kule kwenye bahari ya Shamu hasa. Ndipo aliposema hapa katika Kutoka 19:4, yeye alisema, niliwachukua ninyi juu ya bawa za tai nikawaleta ninyi kwangu. Niliwachukua wao juu ya mbawa za tai na kuwaleteni kwangu. Kulikuweko na watu wengine katikati ya bahari kule pia wakijaribu kuiga, bali nini? Aliwachukua juu ya mbawa za tai. Naam, Mungu daima anawalinganisha manabii wake na tai. Na ilikuwa nini? Musa alikuwa mjumbe wake, na walikuwa wakimfuata Musa, na hizo ndizo zilizokuwa mbawa za tai walizobebwa juu yake, kwa maana alichukua ujumbe wa Mungu, na wale watu walifuata hilo. Walikuwa wanamfuata Mungu walipomfuata Musa mwenye ujumbe wake wa ukombozi. Na Biblia inasema kwamba yeye wao hawakuangamia pamoja na wale ambao hawakuamini, kwa maana Mungu alikuwa mwingi wa rehema kwao, kwa sababu walikuwa wakifuata amri zake. Mungu anatutaka tufuate amri zake. Tungesema yale yale kuhusu Kora na Dathani na kikundi chao cha watu wasioamini walipojaribu kuiga. Walijaribu kuiga kitu fulani katika mpango wa Mungu. Hawakutaka mpango wa mtu mmoja, hawakutaka hayo, ili wapaswa wapate jambo la kutenda. Kora alisema, mbona kuna watu watakatifu kuliko wewe Musa? Unajifanya kama kwamba wewe tu ndiye pwani kwenye au ndiwe pekee kijiwe katika pwani hasa. Akasema, mimi haukupaswa kufanya hivyo, na kuna watu wengine hapa. Naye Musa alijua ilimpasa kuwachukua hawa watoto na kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu ile ahadi ni yeye aliyepewa, naye alipaswa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na siku hizi Roho Mtakatifu yupo hapa kudhihirisha neno la Mungu, na hilo ndilo lile bawa la tai ambamo tunapaswa kujificha, si kwa theolojia iliyoundwa na binadamu, bali inatupasa kuendea kwenye mabawa ya tai, ile nchi ya ahadi. Na hapo walikuwa wakienda kuleta kundi la kuku nje kule. Kora akadhani, najua kuja huku na kuigiza hili, huyu tai. Na walipotenda hayo, Mungu akasema, jitengeni nao, na akaumeza ulimwengu. Angaliweza kumeza sehemu yote ile na viumbe vyote, lakini Mungu alikuwa mwingi wa rehema kwa wale wanaojaribu kufuata neno lake. Daima Mungu ni mwingi wa rehema. Wengi wao walikuja upande wa Musa, naye Mungu akafunua nchi na kuwameza wasioamini.
Yeye asiamini ataangamia kila wakati. Wale ambao hawakuamini, ingawa walitoka na kutembea kwa kitambo kidogo, bali wao, Yesu alisema hao kila mmoja wao amekufa, na mauti ni kuangamia, wamekufa. Waza juu ya hayo tu. Walitoka wakaona miujiza ya Mungu, wakauona mkono mkuu wa Mungu, wakafurahia mana na kuenda kule na kumsikiliza mtu aliyeitwa Balaamu aliyepotosha njia za Mungu kwa mafundisho yake yaliyopinga neno. Sisi sote ni ndugu, kwa hiyo na tuwe pamoja. Huo ni mpango mwingine wa Balaamu unaoinuka siku hizi. Sote na tuwe pamoja, haitawezekana.
Let's walk with the eagle.
Na tuende pamoja na yule tai, Jehova tai. Ninyi ni wanatai. Watatu tu ndio waliokolewa kutoka katika lile kundi nzima, Musa, Kalebu na Yoshua. Wengine wao waliangamizwa jangwani. Yesu alisema hivyo, Injili ya Yohana mlango wa 6. Mungu kwa rehema hangewaacha waangamie, kwa sababu pamoja na wale wasioamini
They all died right there in the wilderness, and they are dead.
wote walifia pale pale jangwani Na wamekufa.
God saved Moses
Mungu alimwokoa Musa pamoja na wale tai waamini, kwa maana waliheshimu neno lake. Leo rafiki, njia tu tunayoweza kupata heri kwa Mungu, Mungu ni mwingi wa rehema leo, bali inatupaza tuheshimu aliyosema juu yake. Huwezi kupokea alichosema mtu mwingine, inakupasa kupokea aliyosema Mungu. Yeye alisema, na neno la kila mtu naliwe uongo na langu kweli. Leo tunaambiwa kwamba yote ya kupasa kufanya mahali pengi ni kujiunga na kanisa, kufuata kanuni za imani ama kitu kama hicho, ama kuomba dua, ama kuandikwa jina lako kwenye kitabu, ama kunyunyiziwa maji au kubatizwa kwa njia fulani au kitu kama hicho. Hayo ndiyo inayokupasa kufanya, lakini hayo ni makosa. Ili kuwa tai wa Mungu inakupasa kufuata neno siku kwa siku, inakupasa kuendelea kula neno. Twawaona baada ya hayo wakinungunika tena, imani zao zimedhoofika hata baada ya Mungu kuonyesha rehema, na tunawapata wakinungunikia Mungu, na walipofanya hayo walikuwa wanakufa kwa kuumwa na nyoka. Bila shaka walistahili hayo, hakika walistahili. Yeyote ambaye angekosa neno la Mungu na kutenda mambo hayo waliotenda walistahili kufa. Kila mmoja wao aliyetamani alistahili kufa jangwani, bali walipokuwa hawawezi kabisa, hata Daktari Musa na wengine wao hawangaliweza neno, nao walikuwa wakifariki kwa maelfu.
But God, rich in mercy,
Bali Mungu mwingi wa rehema alifanya mlango wa kutokea kwa wale ambao wangemwamini.
He made an antidote
Alitengeneza dawa yake kwa kuinua nyoka wa shaba. Mungu kwa utajiri wake, Mungu alifanya mlango wa kutokea ili watoto wake wanaomwamini wapate kuponywa.
God's
Mungu hushughulikia kila jambo mbaya yote unayowazia kwa kila hatua maishani. Mungu anaishughulisha na wewe.
You are his child.
Wewe mtoto wake, yeye ni mwingi wa rehema, anataka kukusaidia. Wale watu walitenda dhambi baadaye kwa kuchukua kitu kile kile ambacho Mungu aliwafanyia upatanisho kwa nyoka wa shaba ambaye aliwakilisha dhambi ambayo tayari imekwisha hukumiwa, na wakakifanya kipawa hiki ibada ya sanamu, na kwa hayo wakafanya dhambi tena. Mungu hatashiriki utukufu wake na mtu yeyote. Kwa hiyo hatutaweza kuwa na miungu wawili, watatu, wane. Kuna Mungu mmoja pekee. Hatashiriki utukufu wake pamoja na chochote kile. Yeye ndiye Mungu peke yake.
So
Kama vile makafiri walivyo na miungu wengi, tuna Mungu mmoja, naye hatashiriki utukufu wake na yeyote yule, wala hataacha chochote kiabudiwe mbele zake. Ingawa alikuwa amefanya upatanisho kwa ajili ya watu na ilikuwa neno la Mungu, ilikuwa sawa, bali walipotengeneza sanamu ndipo walipoingia kwenye shida. Na hamu hilo ndilo jambo lile lile lililotendeka katika nyakati zetu za kanisa. Mungu alitutumia ujumbe wa Martin Luther na ujumbe wake John Wesley, ujumbe wa Kipentekoste. Bali tulifanya nini nao? Jambo lile lile walilotenda na yule nyoka wa shaba, tukawabudu. Mimi ni mshiriki wa hili, nami ni wa lile.
You see, you
Waona, hunahusika na kitu bila ule uaminifu wa kweli uliohushishwa na ibada halisi ya neno.
Godly worship of the
Nini ilitendeka? Biblia, tunaambiwa na Biblia ya kwamba nabii alichukua sanamu hiyo na kuiharibu. Haleluya! Tunachotaka siku hizi ni nabii ambaye ataangamiza sanamu ya madhehebu wanaofikiri ya kwamba watakwenda mbinguni kutokana na kuwemo katika kanuni fulani za imani au dhehebu. Haya yanapaswa kuangamizwa na kuchoma moto na kutupa mbali.
God
Mungu amejaa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Katika siku ambazo tungekuwa katika mchafuko huo wa giza kule, bali Mungu mwingi wa rehema ametutumia Roho Mtakatifu wa kweli hasa akifasiri yeye mwenyewe hapa hapa katika jengo hili kila siku. Mungu mwingi wa rehema, jinsi tunavyomwona kuwa wa ajabu. Naam Bwana, yote waliodhani wangefanya ilikuwa tukwenda kwa huyu nyoka ama hiki kitu kidogo Mungu alichofanya pale, alichomwamuru Musa kutengeneza na kukidundika mtini, nao wangaliponywa bila uaminifu wowote. Walisimama tu na kutazama, na wakaanza kuiabudu, naye Mungu akamtuma nabii kuiangamiza.
And they've got to Now, all that refused to look,
Sasa wale waliokataa kutazama ile nyoka jangwani waliangamia. Basi Mungu huweka njia, bali ukikataa kuitazama, iwapo utaketi barabarani, iwapo utashikilia kanuni fulani ya dini na kukataa kulitazama neno moja kwa moja na kuona kama ni kweli au la, wote waliokataa kutazama waliangamizwa.
And God
Na Mungu ni Mungu asiyebadilika. Wote waliokataa kutazama waliangamizwa. Vivyo hivyo leo, kitu kile kile. Ndipo watu wakatenda dhambi baadaye, na wamefanya hivyo kila mara na kufanya sanamu kutokana nayo na kuifanya kujaribu kuponywa bila uaminifu. Nao ni washiriki wa kitu fulani na tunavyofanya siku hizi. Na sasa basi tunaona tofauti yake ilikuwa ya kwamba Mungu ilikuwa upatanisho mzuri na ishara nzuri ya wakati ule. Wakati huo ilikuwa sawa, bali ilikuwa tu kwa wakati huo, kwa safari hiyo. Hayo ndiyo yote ilitosheleza safari hiyo. Na ujumbe ambao Martin Luther aliuleta wa kuhesabiwa haki ulifaa kwa wakati wa Luther, ukakoma hapo. Kutakasa kulikuwa sawa wakati wa Wesley, kukakoma hapo. Ndipo tunaingia wakati wa Pentecost, na kurejeshwa kwa zile karama kulikuwa jambo njema mno, ilikuwa sawa kwa kizazi hicho, bali tu naenda mbele zaidi ya hapo. Sasa tumepita hayo, kama tulivyo na uhakika kuna dunia inatupasa tuende mbele zaidi ya kitu hiki, maana tuliyofanya juu ya jambo hili ni kama na hao wengine walivyofanya huku nyuma, yaani kufanya sanamu toka kwake. Mimi ni mshiriki wa mpango huu wake, mimi ni mshiriki wa mpango ule wake. Mungu atatuma mtu atakayevunja kitu hicho na kukipasua vipande vipande na kulithibitisha neno lake, neno nzima.
Notice. Praise be to God.
Tazama, Mungu atukuzwe. Sasa tunaona kuwa hayo ni kweli, Mungu mwingi wa rehema zake. Ndipo yule nabii alipoangamiza hili, aliwaacha bila ishara yoyote ya uponyaji, ya upatanisho, kwa sababu sanamu yao iliangamizwa, bali Mungu mwingi wa rehema akawafanyia nyingine. Na alifanyaje hayo? Aliyatimbua maji kwenye birika hekaluni.
And many come and
Wengi walikuja na kuponywa kwa kuingia majini. Yesu alikuja katika kidimbwi hiki na kumwona mtu aliyekuwa amelala pale miaka mingi akisubiri maji yatibuliwe. Mwaona Mungu mwingi wa rehema, hata ijapo walikuwa wamejifanyia sanamu na nabii alikuwa ameivunja vunja, Mungu aliwawekea njia nyingine, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anataka waponywe, naye anawatayarishia njia ya uponyaji. Basi hayo yaliendelea, ulimwengu uliendelea kuwa na dhambi zaidi na zaidi kila wakati. Mwishowe ulimwengu uliingia dhambini mno, hata Mungu angaliweza kuangamiza.
He said in Malachi
Alisema katika Malaki 4, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Angalitenda hivyo? Ndilo tu swali. Bali Mungu mwingi wa rehema akamtuma Mwokozi Yesu Kristo, naye alimtuma Yesu Kristo awe Mwokozi na mponyaji, kwa maana yeye alisema, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa kwa kusudi lile lile. Yeye aliye huo upatanisho, huo ndio tunaoweza kudai, si kingine ila huo upatanisho. Kile alichonunua Yesu kwa damu yake ndicho tunachoweza kudai, na Biblia yasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hayo ndiyo tunayoweza kudai, kwa sababu hayo ndiyo ule upatanisho ambao tunaotumainia uliowekwa kwa ajili yetu. Mungu mwingi wa rehema. Ulikuwa upatanisho wa milele kwa sababu alikuja yeye mwenyewe. Mungu alikuja mwenyewe kwa mfano wa mwili wenye dhambi kufanya upatanisho wa milele, na akateseka mwilini na kufanya upatanisho, na akarudi tena akiwa Roho Mtakatifu ili kuthibitisha huo upatanisho ambao sio nyoka wa shaba wala sio maji yaliyotibuliwa ingeweza kufanya hayo. Haya yalielekeza kwenye ule ukombozi mkamilifu. Ni Mungu mwingi wa rehema zake aliyefanya hayo. Basi leo katika siku tunazoishi tumepitia hizi nyakati za kanisa na kuelezea kila kitu mbali na hilo. Wanathiolojia wa siku hizi wamepoteza upande huo wake, wamelieleza vingine kwa ajili ya siku zingine, wakati mwingine mengineyo mbali sana, wakati mrefu sana uliopita. Na uponyaji wa kiungu ulikuwa karibu kuondolewa kabisa, vigumu kupata mtu yeyote aliyeuamini. Waliofanyia mzaha si zaidi hata ya miaka 20 iliyopita walikuwa wakiufanyia mzaha. Wapentekoste walikuwa karibu kabisa kuwacha, walioanzisha siku za mwanzoni, mbali wakawacha. Tazama alivyofanya sasa. Wameingilia upotovu wa kidhehebu, kila mmoja akikimbilia kuunda kanuni za kidini na kadhalika, ijapokuwa badala ya kukubali nuru, wakati nuru ilipoingia walijiundia dhehebu na wakajitungia kanuni za imani, na kila mmoja akija na kujitungia mafundisho yake mwenyewe na kudumu katika hayo mafundisho. Ndipo wakachukuliwa mbali sana, hata Roho Mtakatifu hakuweza tena kuingia kanisani. Wakawa kama sanamu nyingine tu, kama nyoka wa shaba, ikawa ni ibada ya sanamu. Kila mtu akasema mimi ni mshiriki wa hili nami ni mshiriki wa lile. Ilikuwa ni ibada ya sanamu. Tuko kwenye furuga kubwa vipi wakati wa mwisho, bali Mungu mwingi wa rehema zake ametutumia Roho Mtakatifu na kudhihirisha neno lake usiku huu kama alivyoahidi angefanya. Mungu aliahidi ya kwamba angefanya mambo haya. Tazama aliyoyafanya, tazama aliyoyafanya, vile tunavyoweza kuona jinsi alivyoahidi katika kila kizazi jambo fulani lingetokea, na tumethibitisha kuwa kila kitu kimetokea vile vile kama alivyosema angefanya, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema zake, na daima rehema zake ni kutimiza kila neno aliloahidi.
Look what he did.
Imempasa kufanya hivyo kila mara ili adumu kuwa Mungu. Daima amefanya hivyo na neno lake siku zote katika majira aliyoyaamuru. Mbegu yake ambayo amepanda duniani, alifanyaje? Aliiweka hapa katika neno, na hiyo ni mbegu. Na kila wakati kizazi kinapokuja, mbegu ya kizazi hicho hupevuka, ndipo matengenezo hutokea, na yeye aliahidi hivyo, na ndivyo inavyokuwa. Naam, hatukustahili vitu hivi, hatukustahili baraka hizi za Mungu, kwa sababu tulikuwa tumefuata vitu vya ulimwengu na kuingia katika kosa la Kaini. Kaini alijenga madhabahu nzuri, kanisa nzuri na kupamba kwa maua, akidhani kuwa hivyo ndivyo ilivyopasa hasa. Ni kichala cha matofaa ama mapera ama makongomanga au vyovyote ilivyokuwa, ambayo baba yake na mama yake walikula katika bustani ya Edeni, ikawafanya kufukuzwa. Ndipo akamtolea Mungu hayo, naye Mungu akayakataa.
Bali Habili kwa imani alimtolea Mungu dhabihu bora kuliko Kaini. Na siku hizi Biblia inasema katika Yuda ya kwamba walikwenda katika njia ya Kaini na wameangamia katika maasi ya Kora. Maana kwenda katika njia ya Kaini, kujenga madhabahu, kujenga makanisa, madhehebu, ukiyapamba kwa maua, makanisa makubwa, washirika wengi kuliko wengine wao, wakipokea vitu chochote kinachokuja na vingine vya kurukaruka na kushikana mikono au kubatizwa namna fulani au kunena kwa lugha au kukimbia kwenye sakafu na kuandikwa jina kitabuni. Naam, na kisha wanaugeukia mbali ukweli halisi unaohubiriwa na kuukaa. Itawezekanaje? Tazama furugu kubwa tulioko ndani yake. Tazama,
And the Bible said, and they
nayo Biblia ilisema walikwenda njia ya Balaamu na kuangamia katika maasi ya Kora, kuangamia katika maasi.
perished in the
Je, maasi ya Kora alikuwa nini? Je, unadhani wewe tu ndiye mtu aliye mtakatifu peke yako? Kwa nini? Wa Mungu sisi sote tu watakatifu, kanisa lote ndivyo lilivyo, kila sote tukusanyike, ndivyo inavyotupasa kuwa. Hivyo ndivyo alivyoangamia katika hilo, na tulistahili hayo kabisa, tulistahili hayo, bali Mungu mwingi wa rehema ametuvuta kutoka kwenye haya machafuko na kuturuhusu kuyaona mambo haya kabla ya maangamizi kutokea. Mwingi wa rehema zake, na akatutumia tena uamsho wa uponyaji wa kiungu na kuturejeshea tena uweza wa Mungu. Kufuatana na historia, hakuna uamsho unaopita miaka 3. Huu uamsho umeendelea kwa miaka 15, umekuwa ukiwasha mioto kuzunguka ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu tulistahili Mungu mwingi wa rehema zake, si kwa kuwa tulipenda hayo au kwa sababu tulistahili hasa. Hebu fikiri tu yale yaliyotendwa. Na waza juu ya mmoja wa dada zetu hapa hapa Phoenix, ambaye wengi wenu mnamfahamu, Bibi Hattie Waldrop. Yeye alikuwa mgonjwa wa kansa ya moyo. Yeye alikuwa katika mstari wa maombi hapa wakati mimi na ndugu Moore tulipokuwa hapa kwa mara ya kwanza kama miaka 15, 18 iliyopita.
And she was dying with cancer of the heart.
Yeye alikuwa akifa kwa kansa ya moyo na ilimpasa kufa wakati mwingi uliopita, bali Mungu mwingi wa rehema akamtumia uwezo wake, naye akamwokoa maisha yake, naye yuaishi leo.
And she should have been dead a long time ago. But God, rich in mercy, sent his power upon her,
Mungu mwingi wa rehema. Mjumbe Upshaw, mtu mkuu sana, nadhani alikuwa rahisi ama vinginevyo wa Baptist, Southern Baptist Convention wakati mmoja, au makamu wa rais au kitu kama hicho. Alikuwa amefanya yote, alikuwa mtu mwema, alitenda yote aliyoweza kutenda. Yeye alikuwa amemwendea kila daktari, hakuna aliyeweza kumfanyia lolote. Hakuwa na matumaini tena. Watumishi walikuwa wamemwombea, alikuwa amemiminiwa galani moja ya mafuta upako kichwani mwake na watumishi mbalimbali kila mahali. Na usiku moja Los Angeles, California, akipanda kwenye mibara, nilitazama kundi la magari ya kusukumwa yapata mara mbili au tatu ya hao wanaoketi hapa, yote juu chini, roshani, huku na huko. Na ndipo hapo palikuwepo kijitanda chenye mtoto mchanga mweusi, mtoto Mnigro, na mama yake alikuwa ameketi karibu naye, na ndugu yangu alikuwa anautayarisha mstari wa maombi. Nilikuwa nikitazama bila kujua yaliyokuwa yakitendeka. Nilimwona daktari mwenye miwani ya galili la kobe akimpasua msichana mchanga wa Kinigro kwa ugonjwa wa koo, naye alikuwa amepooza. Nami nikatazama huku na huko, nikawaza, yu wapi mtoto yule? Singalimwona. Punde si punde kule chini, bila tumaini, mtoto msichana mwenye umri wa miaka 7 au 8 ambaye ni wa kupooza maisha yake yote yaliyobakia.
There was her mother
Naye mama yake amepiga magoti akimwombea. Ndipo nikasema, daktari huyu alimfanyia mtoto wako msichana upasuaji. Nikaelezea, yeye akasema hiyo ni kweli bwana. Ndipo akamleta mtoto yule jukwani, wakamwambia asifanye hivyo. Wakajaribu kumnyamazisha, mara walifaulu kumnyamazisha.
I thought, well, we'll get a chance to pray for her.
Nikawaza vema, tutapata nafasi ya kumwombea katika dakika chache, na watu walioko hapa walikuweko kule usiku huo.
In a few minutes, maybe people out here was there that night.
Na nilikuwa nikitazama kule kwenye umati, nikamwona yule msichana kama kwenye barabara ndogo iliyosonga, amebeba mtoto wa bandia mikononi mwake akimbebeza.
I was looking out on the audience. I seen that little girl going down, looked like through a little narrow road with a doll in her arms, rocking that doll.
Si hoja daktari alikuwa amesema mara ngapi kuwa mtoto huyo angalipoza maishani mwake yote, Mungu mwingi wa rehema alimshusha Roho Mtakatifu kwa ono, na yule mtoto msichana akainuka kutoka pale, naye pamoja na mama yake wakashikana mikono na kutembea kwenye roshani wakimsifu Mungu.
No matter how much the doctor said that she was going to be paralyzed the rest of her life, God, rich in mercy, sent down the Holy Spirit by a vision, and that little girl got up out of there, and she and her mother took hold of hands and walked down through that aisle praising God.
Kule nyuma kabisa aliketi mzee mmoja, mjumbe wa mbunge Upshaw.
Way back there sat an old man, Congressman Upshaw. Many of you knows his testimony.
Wengi wenu wanajua ushuhuda wake. Alikuwa mtu mwema, alijaribu maishani mwake mote, mgonjwa kwenye kiti cha kusukumia wagonjwa muda wa miaka 66, akisukumwa kitandani, akiwa na mkongojo chini ya mikono yake aliyotembelea.
He had been a good man, tried all of his life, 66 years, an invalid, in a wheelchair, pushed in bed, crutches under his arms that he walked with. Never no more to walk normal.
Hangeweza kutembea kwa kawaida kamwe, na aliketi pale akitazama hayo.
And there he sat there looking on that. All of a sudden he looked down and saw a vision.
Na mara nikatazama na kuona ono hapa, yuaja akishuka kupitia juu ya umati ule, huku ameinamisha kichwa chake, angalitembea vizuri tu tena kama mtu yeyote yule.
Here he comes walking down across the top of that audience, bowing his head and walking good as anybody. I didn't know who the man was.
Sikujua yule mtu alikuwa nani.
I said, there's a great man sitting back there.
Nikasema pana mtu mashuhuri aliyeketi nyuma kule, alianguka kutoka garini alipokuwa mvulana mdogo, akaangukia chuma ya kufungia majani ya ng'ombe, akaumia mgongo wake.
He fell off of a wagon when he was a little boy, onto a hay frame and hurt his back. They bored holes in the floor to keep the vibration when the people walked from striking on his back.
Walitoboa mashimo sakafuni kuzuia msukosuko watu walipotembea, mgongo wake usiumizwe.
I said, he becomes a great man.
Nikasema akawa mtu mashuhuri na anazidi kuwa mkuu.
He keeps growing greater. He's sitting in a great circle at the White House.
Yeye anaketi kwenye mviringo mkubwa katika ikulu ya Marekani. Na mtu huyo akaja na kuniambia akisema, yule ni mbunge Upshaw.
And then this man come and told me, said, that's Congressman Upshaw. Did you ever hear him? I said, never heard of him.
Je, uliwahi kumsikia? Nikasema sijawahi kumsikia.
And so he run a little extension mic back there, and they was talking back and forth.
Ndipo wakampelekea kipaza sauti kule nyuma, na walikuwa wakiongea huku na kile.
Then I started to look around.
Ndipo nikaanza kutazama huku na huko, nikamwona yule mzee mbunge akija akitembea kunijia katika maono, akiwa mzima kabisa kama ambaye hakuwahi kuwa na ulemavu.
I seen the old congressman coming, walking towards me in a vision, just as perfect and normal as he could be.
Mwingi wa rehema akamvuta kutoka kwenye kile kiti cha kusukumia wagonjwa, na akatembea bila mkongojo hadi siku aliyokufa.
God, rich in mercy, pulled him from that wheelchair, and he walked without crutches till the day he died. God, rich in mercy.
Mungu mwingi wa rehema.
When doctors had failed, when science had failed, when everything else failed, God was rich in mercy to Congressman Upshaw.
Madaktari waliposhindwa, sayansi iliposhindwa, na kila kitu kiliposhindwa, Mungu alikuwa mwingi wa rehema kwa mbunge Upshaw.
I think to myself, as a little boy, I remember people call me today a woman hater.
Nijifikiria mwenyewe nilipokuwa mvulana mdogo, nakumbuka kama watu wanavyoniita siku hizi mchukia wanawake. Sababu yake ni kwamba niliona utovu wa maadili mwingi sana miongoni mwa wanawake nilipokuwa mtoto, nikawachukia.
The reason it was because I seen so much immorality out of women when I was a kid. I hated them.
Lakini sivyo nilivyo sasa.
And I don't do that now because I know there's some good ones.
Najua wako walio wema miongoni mwao, lakini nakumbuka mambo yalivyokuwa mabaya, uovu mwingi mno.
But I remember how it was so bad, so immoral. And I thought, my, I never be around where people's at.
Ndipo nikawaza, jamani, sitaweza kuchangamana na watu wengine, sina elimu na wala sitaipata.
I have no education, so I won't get any. And little old kid sitting there not even a shirt on with my coat pinned up like this with a safety pin, and it real hot.
Nilipokuwa nikiketi pale nikiwa mtoto mdogo, sikuwa hata na shati, huku koti langu limefungwa hivi kwa pini, huku kukiwa na joto jingi. Na mwalimu akasema, William, je, husikii joto kwa kuvaa hilo koti?
And the teacher said, William, aren't you hot with that coat on? I said, no, ma'am, I'm a little bit chilly.
Nikasema, sivyo mama, mimi nasikia baridi kidogo.
And she made me go over to the stove and put some wood in the stove, and I like to burn up.
Naye akanilazimisha kwenda kwenye jiko na kuongeza kuni zaidi jikoni, na nilikuwa karibu kuchomeka, na nami sikuwa na shati majira hayo yote.
I didn't have no shirt that whole season through.
Ndipo nikawaza, iwapo ningalipata fedha wakati mmoja, nikipata kidogo, ningenunua bunduki aina ya 30 30, ningekuja huku magharibi na kuishi huku na kuwinda maisha yangu yote.
And I thought if I could ever get the money, sometime that I could get a little, get me a 30-30 rifle. I'd come out west and live out here and hunt the rest of my life. If I didn't want nothing to do with people, just stay away because they didn't like me, and I just stay away from them.
Sikutaka uhusiano wowote na watu, nikae tu mbali nao kwa sababu hawakunitaka, na nikae mbali nao. Ndipo kila nilipokwenda mjini kuongea na yeyote, watu wengine niliowajua kwenye njia za mji, ningesema, hali gani Yohana, Jim, hali gani?
And then every time I'd go downtown and talk to anybody, see some fellows on the street I knew, I'd say, hello there, John, Jim, how are you? Oh, hello.
Si jambo.
See, they didn't want to talk to me.
Naona hawakupenda kusema nami, hawakutaka uhusiano wowote nami, kwa maana baba yangu na wengineo walikuwa wakitengeneza pombe.
They didn't want nothing to do with me because of my daddy and them that made whiskey. And I didn't do that, nothing like that.
Nami sikuwa nikifanya hayo, si kwamba nilikuwa nimefanya lolote, na ningalikwisha kuwa mtu wa aina hiyo.
And I would have been that type. But now, I said to the wife not long ago, my wall is packed with the best guns that could be bought.
Ndipo nilimwambia mke wangu si muda mrefu uliopita, ukuta wangu umejaa bunduki bora sana nikilinganisha na zilizoko madukani. Jamani, nami nafikiri juu ya zile nguo chafu na zilizochakaa.
Oh, and I think of them old dirty clothes tonight. I got 2 or 3 canteens.
Leo nina suti mbili ama tatu nzuri.
And no friends, I have to hide out in the wilderness to keep away from people.
Bila marafiki inanibidi kujificha jangwani, kuwakimbia watu.
What's the matter?
Imekuwaje?
Is it because of my personality?
Je, ni kwa sababu ya hali yangu?
Is it because of my education?
Je, ni kwa sababu ya elimu yangu?
No, God,
Sivyo. Mungu mwingi wa rehema aliniona katika hali hiyo na kuniokoa mimi. Nakumbuka nilipokuwa nikiongozwa kwa kushika mkono kama kipofu, sikuwa ninaweza kuona. Kila kitu mbele yangu kilikuwa na kiwi, nikakuwa kipofu maishani yangu yote, bali Mungu mwingi wa rehema alinirudishia kuona kwangu. Nina umri wa miaka 55 na macho yangu bado yanaona vizuri. Mungu ni mwingi wa rehema, ndilo naloweza tu kusema. Wakati mmoja kanisa halikuwa na njia iliyotolewa ya uponyaji, walikuwa nayo lakini wakaiacha. Lakini Mungu mwingi wa rehema akatumia karama ya uponyaji wa kiungu. Huyu ni Roho Mtakatifu miongoni mwetu akithibitisha neno kwa ishara zilizofuata. Mungu mwingi wa rehema. Nina kurasa mbili ama tatu za maandishi haya, bali nitajaribu kuyaguzia kwa sababu ninaona wakati umewadia wa kuanza mstari wa maombi. Lakini Mungu mwingi wa rehema, wengi wenu mlioko hapa usiku huu, madaktari wamewakataa. Kuna watu hapa walioketi kwenye magari ya kusukumia wagonjwa, huenda wasitoke humo tena, hawatatoka humo. Baadhi yao walipoza kwa namna mbalimbali, wao hawangeweza kamwe na wangeweza kutoka humo, hakuna njia kwao kutoka katika hayo. Lakini Mungu mwingi wa rehema zake ametupa upatanisho. Usiukatae, upokee. Kuna mtu pale mwenye ugonjwa moyo, kuna watu walio na kansa ambayo madaktari hawawezi neno, hamna tumaini, msaada humu duniani, bali Mungu mwingi wa rehema zake ametutumia Roho Mtakatifu na hapa hapa sasa kuthibitisha neno, kuthibitisha kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because we deserve it, because God
Kwa sababu tunastahili, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Amina. Sasa huyu ndiye mtu yule, ndiye Bwana Yesu. Yeye si mfu, amefufuka kutoka kwa wafu na yu hai hata milele. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bado ni mwingi wa rehema zake kama alivyokuwa kwa yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu, naye akapitia katikati ya makutano. Hapakuweko na matumaini kwake. Madaktari walikuwa wamekwishafanya kila waliloweza. Alikuwa akitokwa na damu, alikuwa anakufa, na aliguza vazi la Bwana. Mungu mwingi wa rehema aligeuka na kumwambia hali yake, naye aliponywa ugonjwa wa kutokwa na damu. Kijana mwovu kahaba alikwenda kisimani siku moja kuteka maji, anatumaini. Alikuwa ametengwa na mabikira na majirani, maisha yake hayakuwa mema, naye akawaza, ya nini kujaribu? Nimetengwa, hakuna kilichobaki kwangu. Akatazama, akisimama upande moja ama akiketi karibu na kisima kile, na palikuwepo mtu aliyeketi pale na kumwambia mambo yote aliyotenda. Mungu mwingi wa rehema zake, Mungu yule yule usiku huu bado ni mwingi tu wa rehema na yuko tu vile alivyokuwa siku hizo. Mungu mwingi. Nafikiri tuna kadi 200 za maombi hapa, au wale tuliokwisha waita ni 200.
We're going to and let the people line up.
Tutawaita na kuwapanga mstarini.
We're gonna pray for them.
Kabla hatujafanya hivyo, huenda ikawa kuna wageni hapa wangesema, acheni huo ushirikina wote. Huu si ushirikina, huu ni udhihirisho wa ahadi ya Mungu. Inategemea unachotazama. Hakuna mtu yeyote mwenye nguvu, hakuna mtu yeyote mwenye uwezo, lakini sisi tukiwa waaminio tunayo mamlaka, sio uweza, mbali mamlaka. Mtu mmoja aliuliza muda mfupi uliopita, kasema, ndugu Branham, je, unaamini unaweza kufanya haya? Kasema, sina uweza hata kidogo, mbali mamlaka. Kila mwamini anayo. Ukikataa utabaki mahali ulipo. Kama utakubali utafanya mambo makuu sana, kwa maana Mungu ni mwingi wa rehema zake. Kwa mfano, kijana polisi anayesimama kwenye barabara za mji, mavazi yake yakining'inia nusu inchi, mwembamba sana, kofia iliyovuta masikio yake chini, naye atembea ambapo motokaa zinakuja barabarani, mwendo wa maili 50 kwa saa, mwendo wa nguvu za farasi 300.
Yeye hana hata nguvu ya kusimamisha angalau baiskeli.
He hasn't got the power to stop a bicycle. That's right.
Naam, bali mwache apige hiyo filimbi na kunyosha mkono wake, na utaona jinsi breki zitalia kweche kweche.
But just let him blow that whistle and hold up that hand and watch the brakes squeak.
Yeye hana uwezo, bali ana mamlaka.
He hasn't got power, but he's got authority.
Mji mzima uko nyuma yake.
The whole city's behind him.
Na wakati mwanamume au mwanamke, si hoja uko katika hali gani, unayo mamlaka kutoka kwa Mungu kwa ahadi, kwa sababu yeye ni tajiri na ametuahidi kutufanyia mengi mno.
And when a man or a woman, I don't care what condition you're in, you've got the authority of God by promise. For he's rich in promise to do the exceedingly abundantly. If you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, believe that what you said will come to pass, you can have what you said.
Kama ukiwaambia mlima hung'oka, na usione shaka moyoni mwako, bali uamini kwamba hayo usemayo yametukia, yatakuwa yako.
You got no power, but you got authority.
Huna uweza wowote, bali unayo mamlaka. Kumbukeni yeye aliponiambia siku za nyuma akisema, utaweza kufichua siri zilizoko mioyoni, kwa maana yeye.
Remember when he told me back there, said, you'll be able to reveal the secrets of the heart. Do you remember that, Phoenix?
Mnakumbuka hayo, wengi wenu watu wa Phoenix?
He promised it. What he promises, he does.
Anayoahidi yeye hutimiza. Sasa kuna wengi wenu hapa wasiokuwa na kadi za maombi, bila shaka.
Now, there's some of you that haven't got prayer cards, no doubt.
Ni wangapi wagonjwa wasiokuwa na kadi za maombi?
How many sick and don't have prayer cards? Raise up your hand.
Inueni mikono yenu. Kweli. Sawa.
All right. If you want to know, not authority, not power, but the authority of the Word.
Basi kama unataka kujua, sio mamlaka wala uwezo, bali mamlaka ya neno.
The things that I do shall you also.
Kazi nizifanyazo mimi, nanyi pia mtazifanya.
Jesus promised in Luke 17:30 that just before his coming, there would be like the time of Moses or Noah, when they were eating and drinking and giving in marriage, and knew not to the day that Noah entered into the ark.
Yesu aliahidi katika Luka 17:30 kuwa muda mfupi kabla ya kurudi kwake ingekuwa kama siku za Nuhu, Musa au Nuhu, wakati walipokuwa wakila na kunywa na kuolewa, na hawakujua hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina. Alisema kungekuwa na wakati huo.
He said to be that time. Then he said also, as it was in the days of Lot, and said this will take place in that day when the Son of Man shall be revealed.
Ndipo pia akasema kama ilivyokuwa katika siku za Lutu. Akasema hii itatendeka siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu, atakapofunuliwa mwana wa Adamu katika siku za mwisho.
When the Son of Man is revealed in the last days.
Sasa tazama jinsi mwana wa Adamu alivyojifunua mwenyewe katika nafsi ya huyu malaika ambaye alikuwa ndiye mwana wa Adamu.
Now look how the Son of Man revealed himself in the person of this angel, which was the Son of Man.
Hakika Ibrahimu ndiye alimwita Elohim.
Absolutely, Abraham called him Elohim. He was the Son of Man, revealed himself just before the Gentile world was burned.
Alikuwa mwana wa Adamu aliyejifunua mwenyewe kabla tu ulimwengu wa mataifa kuchoma moto. Yeye alifanya hivyo vipi?
How did he do it to the believer?
Kwa waamini, wajifanyao waamini, huko aliwatumia wahubiri wawili chini huko kuwahubiria, bali kwa waamini halisi akisimama mgongo wake ukielekea hemani, naye akasema Ibrahimu.
To the make-believer, he sent two preachers down to preach to him. But to the real believer, he stood with his back to the tent and he said, Abraham.
Yeye alikuwa Abraham siku ile, siku chache kabla ya hapo, bali sasa yeye ni Ibrahimu.
Abram a few days before that, but now he's Abraham. Where is thy wife Sarah?
Yu wapi mke wako Sara?
Said she's in the tent behind you.
Akasema yumo hemani nyuma yako.
Said, I'm going to keep my promise to you.
Akasema nitatimiza ahadi yangu kwako, nitakurudia.
I'm going to visit you. Oh, Abraham was 100 years old, and Sarah was 90, but God, rich in mercy, kept his promise.
Lo, Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 100, naye Sara alikuwa 90, bali Mungu mwingi wa rehema akatimiza ahadi yake, akamleta mwana, maana Mungu ni mwenye huruma, naye amejaa rehema, ni mwingi wa rehema, hutimiza ahadi yake.
Brought the baby. Because God's merciful and he's full of mercy. He's rich in mercy. He keeps his promise. Notice, with his back turned to the tent, Sarah laughed and said, how could these things be?
Tazama, huku mgongo wake umeelekezwa hemani, Sara akacheka na kusema, je, mambo haya yatawezekanaje? Mimi ni mkongwe, naweza kupata furaha pamoja na bwana wangu kama mwanamke kijana aliolewa?
I'm old. How can I have pleasure with my husband as a young married woman?
Mbona yeye ana umri wa miaka 100.
Why, he's 100 years old. Our family relationship has ceased many, many years ago.
Uhusiano wetu wa mume na mke ulikoma miaka mingi mingi sana iliyopita.
How could this be?
Ilitawezekanaje?
And she laughed about it.
Ndipo akacheka juu ya jambo hili. Yule malaika, yule mwana wa Adamu, huku mgongo wake ukielekea kwenye hema, akasema, mbona Sara amecheka akisema mambo haya yatawezekanaje?
And the angel with the Son of Man with his back turned to the tent said, why did Sarah laugh about these things be?
Ilikuwa nini?
What was it Jesus said in 17:30 that in the days like it was the days of Lot,
Yesu alisema katika Luka Mtakatifu 17:30 kuwa katika siku kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, hali ile ile kabla ya ulimwengu wa mataifa kuchoma moto, alisema mwana wa Adamu atajifunua mwenyewe katika siku hiyo.
same situation before the Gentile world is burned up. He said the Son of Man will reveal himself in that day.
Yeye aliahidi ya kwamba ahadi za Malaki 4 zitatimizwa.
They made the promises. Malachi 4 promises a message would come forth that would restore the people back to the original Pentecost message and with the same blessings they had on the day.
Ujumbe ungekuja ambao ungerudisha watu kwenye ujumbe wa Pentekoste ya kwanza, pamoja na baraka zile zile walizokuwa nazo katika siku ya ni nini?
What is it? It's a two-winged eagle, both New and Old Testament, flocking its promises together of God to fulfill what the promises of the Bible said.
Ni tai mwenye mabawa mawili, Agano Jipya pamoja na Agano la Kale, kukusanya ahadi zake pamoja za Mungu, kutimiza ahadi za Biblia ilivyosema kwamba zitakuwa.
Amen.
Amina. Mungu mwingi wa rehema hangaliacha watu wake waingie katika haya madhehebu yaliyojitayarisha kwa vitu na mambo ya ulimwengu wakati wa kanisa la Laodikia, bali angeweka mlango wa kutoka.
God, rich in mercy, would not let his people go out this denominational influence and things of the world, Laodicean church age, but he'd make a way of escape. Believe it, people. God bless
Aminini hayo, henyi watu. Mungu awabariki.
you. Amen.
Amin.
God, rich
Mungu mwingi wa rehema.
the mercies of God.
Rehema za Mungu hizo ndizo ninazozihitaji, si haki zake, si amri zake, bali rehema zake ndizo ninazoomba.
That's the only thing that I desire. Not his righteousness, not his law, but his mercy is what I call for. God be merciful to me.
Mungu anirehemu mimi.
Sote tunajisikia hivyo.
We all have I was watching.
Nilikuwa nikiangalia, pana mwanamke mmoja mdogo ameketi pale mwisho wa kiti.
There's a little woman sitting out here on the end of the seat. You have a prayer card out there, lady?
Je, una kadi ya maombi kule dada?
You don't?
Huna? Hebu nikuonyeshe Mungu ni mwingi wa rehema.
Let me show you God's rich in mercy. You've been real nervous lately, haven't you?
Umekuwa mwenye wasiwasi juzi juzi, sivyo?
Real bad. And your eyes have gotten worse.
Vibaya sana, na mambo yako yamekuwa mabaya zaidi, sivyo?
Isn't that right? That's right.
Hiyo ni sawa.
Now they're going to change.
Sasa yatabadilika. Mungu mwingi wa rehema zake, kwa kuuliza kama ungaliweza kuamini haya.
God, rich in His mercy, by asking you if you would believe this.
Sasa huna kadi ya maombi, huna chochote, bali sasa hutahitaji.
Now you have no prayer card, you have nothing. But you don't need it. See, it's grace that's bestowed to you.
Wana umetunukiwa neema. Pale mbele ameketi mtu mmoja mdogo akiwa na ameketi pale pale, anaumwa uvimbe katika mwili wake.
There's such a little bitty fellow sitting right there in front of the Sitting right out here. He's suffering with a growth on his body. It's just recently come on there.
Umeingia pale majuzi tu, majuzi, sivyo bwana?
Recently, isn't that right, sir?
Hiyo ni sawa.
It's right. You don't know what it is.
Hujui ni nini, una hofu juu yake.
You're scared of it. It's right.
Sawa, ilisababishwa na chibuko, sivyo?
It was caused from a bruise, wasn't it? Have you a prayer card? You don't have no prayer card.
Je, una kadi ya maombi?
You don't need one.
Huna kadi ya maombi, hutahitaji. Mungu mwingi wa rehema zake.
God, rich in His mercy.
Jamani, ndugu dada, mwamini Mungu, usimtilie shaka, mwamini yeye.
Oh, brother, sister, believe God. Don't doubt Him. Believe Him. It's right.
Naam, hapa ameketi mtu mwenye suti ya kijivujivu, amevaa miwani.
Here sits a man, gray suit, glasses on. Look here, sir. Do you believe?
Tazama huku bwana. Je, unaamini Mungu mwingi wa rehema zake?
God's rich in His mercy.
Umeketi hapo ukiugua mshipa.
You're sitting there with a hernia. Do you believe that God can heal that hernia and make you well?
Je, unaamini kwamba Mungu anaweza kuponya huo ugonjwa wa mshipa na kufanya mzima?
Sitting right here at the end of the seat looking at me?
Uliyeketi pale pale mwisho wa kiti ukinitazama, kama unaamini kwamba Mungu anaweza kuponya huo mshipa, Mungu atakufanyia hayo iwapo utakubali hayo.
If you believe that God can heal that hernia, God will do that to you if you accept it. Do you believe it?
Je, unaamini utakubali?
Will you accept it? All right.
Sawa, unaweza kupokea kama utaamini tu.
You can have it if you'll just believe. Have mercy.
Pokea rehema.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
There's a lady sitting out here.
Hapa yupo mwanamke aliyeketi humu, anaugua mzunguko wa damu mwilini mwake, bali iwapo ataamini, Mungu atamponya.
She's suffering with poor circulation in her body. But if she will believe, God will heal her. If she believes.
Akiamini, naamini hataweza kupokea hakika.
I believe she's going to miss it. It sure is. I have mercy is my prayer.
Umrehemu ndilo ombi langu. Kama ninavyoona dhahiri, mwanamke huyu ni Bi Riley.
But I can plainly see the woman, Mrs. Riley, do you believe that God can heal that poor circulation?
Je, unaamini kuwa Mungu anaweza kuponya huo mzunguko dhaifu?
If you will receive it, amen.
Kama utaweza pokea. Amina.
Just believe.
Amini tu. Mungu yu mwema, sivyo Stella?
God is good, isn't He, Stella?
Naam, ndivyo.
I never seen a woman in my life. But God, in His mercy.
Siyamwona huyu mwanamke maishani mwangu, bali Mungu kwa rehema zake. Hapa ameketi mwanamke mwingine aliyeketi kule nyuma kabisa, nyuma kabisa, akinitazama moja kwa moja.
There sits another woman sitting right back behind there, right in the back, looking right at me.
Yeye pia ana mzunguko hafifu wa damu pia.
She also, she's got poor circulation too. She's thinking about it just then.
Alikuwa akiwaza hayo wakati huo huo. Siyapata kumwona mwanamke huyo maishani mwangu, kwa kuwa huyo mwanamke mwingine alikuwa na kitu hicho hicho.
I never seen her in my life. Being that this other woman had the same thing. Look at me.
Nitazame.
Do you believe me to be God's prophet or His servant?
Je, unaamini mimi ni nabii wa Mungu ama mtumishi wake? Una ugonjwa wa moyo?
You also have heart trouble. If that's right, raise up your hand.
Iwapo hiyo ni kweli, inua mkono wako.
You don't have it now.
Sasa huna.
God, rich in His mercy, is showing forth that He's alive here in the building tonight.
Mungu mwingi wa rehema zake anaonyesha kwamba yu hai hapa katika jengo hili leo.
God, rich in His mercy.
Mungu mwingi wa rehema zake.
Amen.
Amina. Wanaweza kuwepo wenye dhambi na waliorudi nyuma.
Could there be how many sinners and backsliders would stand to your feet and say, God, rich in His mercy, be merciful to me?
Wangapi wanaweza kusimama na kusema, Mungu mwingi wa rehema zake unirehemu?
Stand to your feet.
Simameni, nitawaombeeni ukiamini kwamba yeye anataka.
I pray for you. If you believe Him, you want mercy now.
Unahitaji rehema sasa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki wewe na wewe.
God bless you. God bless you. God bless you. You.
Uliyerudi nyuma, simama kwa miguu yako.
Backslider, raise to your feet. God rich in His mercy.
Mungu mwingi wa rehema zake.
You surely you've not gotten so numb in this condition that you can't see that that's the very promise of the hour.
Una kwa kweli hujafa ganzi mno katika hali hii, hata ushindwe kuona kwamba hiyo ni ahadi ya Mungu kwa majira haya. Kwa kweli hujafungwa mno katika dhehebu na mambo mengine, hata ushindwe kuona hii ni ahadi ya Mungu wa majira haya.
Surely you got so wrapped up in denomination and other things that you can't see that this is the promise of the hour.
Mungu mwingi wa rehema.
God rich in mercy.
Yeyote yule uliyesimama, ninakwenda kuomba kidogo.
Ever who you was that stood up, I'm going to pray just a minute. I want you to make your way to some good full gospel church and be baptized in Christian baptism.
Nataka uingie katika kanisa linaloamini Injili yote na ukabatizwe ubatizo wa Kristo.
God give you the Holy Ghost.
Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Je, kuna mwingine ambaye atasimama na kusema, mimi nataka kukumbukwa?
Is there another one stand to your feet and say, me, I want to be remembered?
Mungu katika rehema zako unikumbuke mimi.
God, in your mercy, remember me. I haven't lived like I should.
Sijaishi jinsi ilivyonipasa kuishi.
Maybe
Labda Mungu akubariki bibi, na Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you, lady. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. That's right.
Vema, Mungu mwingi wa rehema zake unirehemu.
God rich in His mercy. Have mercy on me. God bless you, sister.
Mungu akubariki dada.
Is there how many more in here say, I'll stand.
Yupo? Je, kuna wangapi zaidi hapa wasemao, nitasimama, nataka Mungu ajue kwamba ninahitaji rehema.
I want God to know that I want mercy. I haven't lived right.
Sijaishi maisha mema, nimeishi hivi na vile, nimekuwa nikianguka na kusimama, ila sasa Nahitaji rehema zake.
I've lived this way and that way. I've been up and down, but I want His mercy. God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu. Mwingine aseme Mungu mwingi wa rehema zake.
Someone else say, God rich in his mercy.
Mungu akubariki dada.
God bless you, sister. God bless you, sister.
Mungu akubariki dada. Hiyo ni vema.
That's right. God rich in his mercy.
Mungu mwingi wa rehema zake. Mungu akubariki nawe pia.
God bless you, Peter. God bless you back there.
Mungu akubariki kule nyuma. Mungu anakuona.
God sees you.
Hebu simameni tu.
Just stand to your He said, is it any good, Brother Branham?
Utasema inafaa kitu ndugu Branham?
Sure. Stand up and see how much different it is.
Kabisa. Simama uone jinsi ilivyo tofauti.
If you're really sincere in your heart, God is rich in mercy.
Kama wewe mwaminifu kabisa moyoni mwako, Mungu ni mwingi wa rehema. Yeye hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
He's not willing that any should perish, but all
Mungu mwingi wa rehema zake.
God rich in his mercy.
Mungu uturehemu.
Oh, God have mercy on us. Now, how many in here now that's holding those prayer cards?
Wangapi hapa sasa wenye hizi kadi za maombi?
What were
Ni zipi? Ni za A na za B, sivyo?
A's and B's.
Za A na za B. Wale wote wenye kadi za maombi za A wajipange upande huu, na kadi za maombi za B wajipange nyuma yao.
All the people got prayer card A's, stand over on this side. And prayer card B will stand up behind
Sijui kama kuna mtumishi yeyote hapa anayetazamia kunisaidia.
I wonder if there's someone that would like to assist and help.
Kama wapo, ningetaka wapande kuja huku.
If they are, I'd like to come up. I'd be glad to have your assistance here, or we will be glad to pray.
Ningefurahia kupata msaada wenu hapa, kwani tutafurahia kuomba na kuomba pamoja nanyi.
To pray with you. This, the Bible said, these signs shall follow them that believe.
Hii Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ndiyo Bwana.
In my name they shall cast out devils.
Jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
They shall speak with new tongues.
Tumetenda hayo kwa neema ya Mungu, sio sisi mbali Mungu mwingi wa rehema akitimiza neno lake.
Have we done it? By that grace of not us, but God rich in mercy to keep his word. God.
Mungu. Basi magari ya kusukumia wagonjwa mkitaka kuyaweka humu humu chini mbele, tutawaombea hapa hapa.
Now the wheelchairs, put them right down here in front. We'll pray for them right here. Don't have to put them up through that all that aisle.
Haitalazimu kuyasukumia kule sehemu yote ya nafasi ya katikati ya kanisa. Hebu waje moja kwa moja hadi hapa.
All right, let them come right here. We'll be praying for everyone.
Tutaomba kwa ajili ya kila mmoja bila shaka. Mungu mwingi wa rehema zake.
God rich in his mercy.
Tafadhali simameni kuelekea mkono wa kulia sasa kwa dakika chache.
Would you stand to the right-hand side now for a few minutes?
Je, ndugu Branham alikuja pamoja nanyi?
Brother Brown
Anakuja kesho.
Come tomorrow.
Na nilitarajia kuwa angekuwa hapa.
I hope
Wapi ndugu Outlaw?
Where's Brother Outlaw? Where's Brother Fuller?
Yuko wapi? Ndugu Fula yuko wapi? Baadhi ya wale watu waliokuwa pamoja nami nilipofika hapa mara ya kwanza, turudi hapa.
Some of them people was up here with me when I first come. Let's come back. You remember these old-fashioned prayer lines when we used to stand there and you'd have to hold me up one side, somebody on the other, I get so weak.
Unakumbuka ile mistari ya maombi ya mitindo ya kizamani tulipokuwa tunasimama pale, hadi wakati mwingine iliwapasa mmoja kunishikilia upande huu na mmoja upande mwingine, kwani nilikuwa naishiwa nguvu mno. Wangapi amekwisha kuwa kwenye mikutano hiyo siku hizo za nyuma huko mwanzoni?
How many been in that meeting way back at the beginning? Look here.
Tazameni hapa.
You remember back there, I told you that the Lord Jesus told me that if I be sincere that these things would take place.
Mnakumbuka siku za nyuma niliwaambia kuwa Bwana Yesu aliniambia kuwa kama ningekuwa mwaminifu kuwa mambo haya yangalitokea.
Is that right?
Ni sawa?
We never had such as that in them days, but it happened because God rich in his mercy and loyal to his promise.
Hatukuwa na mambo hayo siku zile, lakini ilitokea kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema zake na ni mwaminifu kwa ahadi zake.
Amen.
Amina, amina. Mungu asifiwe.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya! Yo, nina furaha mno kuwa mimi ni mmoja wao.
Oh, I'm so glad I'm one of them. Oh, my.
Amina.
There are people almost everywhere whose hearts are all on flame with the fire that fell on Pentecost that cleansed and made them clean.
Jamani, kuna watu karibu kila mahali ambao mioyo yao wote inawaka moto, moto ulioshuka Pentecost uliowasafisha na kuwafanya wasafi.
Oh, it's burning now within my heart.
Naam, inawaka moyoni mwangu sasa.
Oh, glory to his name.
Jina lake litukuzwe.
I'm so glad that I can say I'm one of them.
Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Jamani, mimi mtu maskini, nyonge, mwenye mashaka, fukara na kipofu, jinsi nilivyokuwa.
Oh, me, a wretched, miserable, poor, blinded wretch that I was. And now by his mercy, his I can see the kingdom of God in sight.
Na sasa kwa rehema zake, rehema zake nyingi, naweza kuona ufalme wa Mungu ukiwa karibu.
Amen.
Amin.
How beautiful is his commandment.
Amri zake ni nzuri jinsi gani! Simama hapo ndugu yangu kwa mikongojo yako.
Stand right over my brother on your crutch.
Kama huwezi kusimama vyema, simama tu pale, tutashuka kuja kukuombea.
If you can't get up, all right, stand right here. We'll come right down and pray for you.
Na sasa basi, hebu zile kadi za A na B za maombi wajipange mstari upande ule mwingine pale, tutawaombea.
And now let the A's and B's of prayer cards get lined up over on the other side there, and we're going to pray for them.
Ndugu mtumishi, bila shaka kama mnaamini katika kuweka mikono juu ya wagonjwa, njooni moja kwa moja hapa, simame na mimi hapa madhabahuni, tutakwenda kuwaombea wagonjwa.
Minister brothers, you are certainly, if you believe and laying hands on the sick, you come right here to stand with me on this platform. We're going to pray for the sick. Now, to you people standing in that line,
Sasa kwenu ninyi mliosimama kwenye mstari ule, iwapo mwaweza kuamini kwamba uwepo wa Mungu upo hapa, kwamba Roho Mtakatifu yupo miongoni mwetu sasa akifanya yale hasa aliyosema angetenda.
if you can believe the presence of God is here, that the Holy Spirit is in our midst now doing just exactly what He said He would do.
Kama ningekuwa na uwezo wa kuwaponyeni, bila shaka ningefanya hivyo.
If I had power to heal you, I certainly would.
Kama ningelikuwa na njia yoyote ya kuwaponya, bila shaka ningefanya hivyo.
If I had any way of healing you, I would certainly do it. I do not have it.
Sasa sina, ni Mungu ametukirimu karama ndogo.
God has given a little gift.
Mimi si mhubiri bora, sina elimu ya kutosha kustahili kuwa mhubiri katika hali ya uhubiri wa kisasa, ambapo ujuzi unapaswa kuwa ujuzi wa kitheolojia na lazima kuwa na shahada ya juu na kadhalika.
I'm not much of a preacher. I don't have education enough to be qualified as a preacher. What's called a preacher in these days. When experiences must be a theological experience, must have certain doctor's degree and so forth. I can't qualify for that.
Mimi siyahitimu hayo, lakini Mungu akiona moyo wangu na akijua kuwa ninataka kumfanyia jambo, napenda kufurahia hilo.
But God seeing my heart and know that I want to do something for I want to preach it.
Mtu mmoja aliniambia hivi majuzi, kasema, nafikiri wewe ni mtu mwema tu ndugu Branham, bali nafikiri wewe katika Uaminifu wako unakosea nje kabisa ya nia.
A man said to me the other day, he said, I think you're just a fine man, Mr. Branham, but I believe you're sincerely wrong.
Je, unajua utahukumiwa mwishoni? Nami nikasema, tazama, nataka kuambia jambo fulani. Nataka kusema kwamba wewe ungekuwa umesema kweli kama kusudi lako ni kwa ajili ya ubishi tu. Kama mimi nimekosea, nami siamini kwamba nimekosea, lakini kama ningekuwa nimekosea na nikafahamu sasa hivi kuwa ningeishi kufikia umri wa miaka 100 na mwishoni mwa maisha yangu ningehukumiwa, na aniambie William Branham, ustahili kuingia katika mbingu yangu, toka uingie katika giza la nchi. Unajua nini? Ningemtumikia siku zote za maisha yangu mpaka niende kwa vyovyote vile, kwa maana nimepokea baraka zake nyingi sana bila kustahili, hata yeye ni zaidi ya uhai kwangu. Yaani kila kitu ambacho mimi, yote mimi niliyo, yote ambayo ningalitumainia kuwa nimepata kutoka kwake, neema yake na rehema. Nilikuwa mnyonge na mwenye mashaka, maskini, kipofu, bali kwa neema yake ameniponya, nami ni mwenye nguvu na afya kwa neema ya Mungu. Nina macho mazuri, nina vyakula, vinywaji na yote ninayohitaji. Hakuahidi kunitimizia matakwa yangu, mbali mahitaji yangu. Na kama nitatupiliwa mbali siku hiyo, nami nilijua siwezi kuona ambapo ningekuwa, mbali ningalijua kwamba nimekosea na Mungu amenichagulia kukosea, ningalichagua kukosea kwa maana nataka kutenda mapenzi yake. Ni kwa kuwa nampenda hata nataka kutenda mapenzi yake. Hilo ni tamshi kubwa, bali natumaini mnalipata katika roho inayozungumzia ndani yake. Maana ninataka kufanya yaliyo mapenzi yake. Ningemwomba neno fulani wakati mmoja, naye akatikiza kichwa chake na kusema hapana. Ningefurahia sana hilo kama tu wakati anaposema ndiyo, kwa maana inatupaza kuomba daima mapenzi yako yatendeke. Hapana zake ni bora tu kama iwapo hayo ndiyo mapenzi yake, hiyo ni bora tu kama ni bora zaidi kuliko ndiyo zake, ikiwa ni mapenzi yake kufanya hivyo. Hapo ndipo unapompenda sana. Amina. Nianzapo kunena habari zake siwezi kukoma sasa. Jamani, yeye ni halisi sana, halisi sana kwangu. Marafiki, yeye ni hali yote niliyo, yote ambayo kamwe ningaliweza kuwa, yote ambayo ninatumaini kuwa yana msingi wake katika Kristo Yesu, neno lake. Ninashukuru usiku huu kwa ushuhuda wa Roho Mtakatifu kwa ujumbe huu. Najua yawezekana wengine kutokukubaliana nao, bali kama nilivyowaambia, nina wajibu kwa ujumbe fulani. Ishara ilitokea na Mungu hatumi ishara kuonyesha tu ya kwamba yeye ni Mungu. Ujumbe, sauti fulani kila mara huandamana na ishara. Mtu yeyote ajua hayo. Yesu alikuja pamoja na ishara na maajabu. Kwa mkuu sana alipokuwa akifanya ishara na maajabu, bali alipoanza kuketi na kuanza kuleta ujumbe, mimi na Baba yangu tu mmoja. Jamani, lo, hiyo haikuwa hivyo kwao, mwaona, bali ile sauti ilipaswa kufuata ishara ile. Musa alipewa ishara mbili na kila ishara ilikuwa na sauti. Naam, nilihubiri hayo hapa siku zilizopita mahali fulani kuhusu sauti ya ile ishara. Haina budi kuwa na sauti ya ishara. Ni badiliko kila mara, huwa hivyo. Kama haiko hivyo, basi haikutoka kwa Mungu. Kama mtu yeyote akiinuka na huduma ngeni ya ajabu ambayo inapatikana katika Biblia kuwa kweli, na huyo mtu akaye katika fundisho hilo la kale la kidhehebu, sahau hayo, haina lolote. Mungu hatendi jambo kama hilo. Kitu hicho ni maana iliyooza, iliyo na mchwa au mabuu ama vyovyote unavyotaka kuvita, tangu miaka 40 50 iliyopita akijaribu kula ile mana iliyoanguka miaka mingi sana iliyopita. Na wana wa Israeli safarini mwao, mana mpya ilishuka kila jioni. Naam, haikuhitajika kuhifadhiwa. Sisi hatuishi kwenye wakati ambao tayari umekwisha pita. Na kula mana mpya, mana ya sasa kutoka mbinguni, tunapoendelea na safari. Tuinamishe vichwa vyetu sasa. Bwana Mungu, wewe ni halisi sana, uwepo wako na wasa juu ya neema Bwana. Tumekuona sasa hivi ukifanya mambo mengi sana. Tumekusikia wewe ukinena kwa lugha, tukakuona ukitafsiri kupitia kwa watu wako. Ee Mungu, Kukuona wewe ukiponya wagonjwa, kufungua macho ya vipofu, kuwafanya viwete kutembea, viziwi kusikia, bubu kunena. Wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu zote. Na ndipo kuona ya kwamba uliahidi haya kwa ajili ya siku za mwisho. Ingawa tuna waigaji wa kimwili, mbali haya yatangaza tu kwamba kuna Mungu halisi mahali fulani aliye wa kweli kabisa. Nami naomba Baba wa mbinguni usiku huu kwamba tuwe na fahamu za kiungu sana, hata tuone ya kwamba wewe upo hapa. Na hawa watu kwenye mstari wanapopita kwenye mstari huu, Bwana, kwani tunafanya haya kwa sababu tuliwaahidi. Nawe ulisema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Hapa pana ndugu wa huduma wanaosimama hapa, watu ambao wewe umewachagua kabla ulimwengu kuwekwa misingi, kwamba tungesimama hapa usiku huu. Ulijua kabla hapaja kuweko ulimwengu wowote kwamba tungesimama hapa usiku huu, kwa sababu wewe ni wa milele na milele. Kwa hiyo tunaomba Baba wa mbinguni usiku huu kwamba hawa wagonjwa, viwete, vipofu, vilema, wenye kansa, chochote kile, wanapopita kwenye mstari huu, hebu wafahamu kwamba Mungu yule yule anayejua siri ya mioyo atawaponya iwapo wataikubali. Watazame tu na kuelewa. Mtu aliyemtazama yule nyoka wa shaba kama kipande tu cha shaba cha kuhani asingaliponywa kwa sababu hakufahamu ilikuwa nini. Na leo Bwana ni hivyo hivyo, kama wataiangalia karama wakifikiria kwamba itaweza kuwasaidia, watakuwa hawana ufahamu. Ni uthibitisho wa Roho Mtakatifu tu uliopo hapa ili kuponya. Utupe hayo Baba, tunaomba hayo yafanyike katika jina la Yesu, amina. Nataka kijana mmoja mpiga kinanda, mwanamume au mwanamke, akipenda yeyote yule, aende pale na kupiga wimbo huu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, akipenda popote mpiga kinanda alipo. Basi huo, nakumbuka moja ya ibada zangu za uponyaji Fort Wayne, Indiana. Msichana mdogo wa Kiamishi alikuwa ameketi akipiga kinanda, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Mtoto mchanga aliletwa kwangu kwenye jukwaa kiwete, na nilipokuwa nikimwombea mtoto yule, aliruka kutoka mikononi mwangu na kukimbia pale jukwaani. Mama yake akazirai, nyanya yake akatupa kitambaa chake akaanza kulia. Naye msichana huyu mdogo wa Kiamishi sasa hajui chochote kuhusu Pentecost kwa kuwa mshiriki wa kanisa la Amish, mbali alikuwa akipiga kinanda. Nywele zake ndevu zikianguka chini, akainuka kwa roho na kuanza kunena katika lugha geni, na kwa sauti ya wimbo ule, na kile kinanda kikaendelea kujipiga chenyewe kikiimba, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Amina, niye yule jana, leo na hata milele. Basi natuombe sasa. Basi hebu kila mmoja huko aombe. Ninyi pia watu mnaokuja mstarini, tunapowawekea mikono, kumbukeni Yesu alisema, iwapo ungeamini ungepona. Je, mnaamini hayo? Basi na tuimbe sasa.
The great physician now is the sympathizing Jesus. He speaks. Let's just close our eyes now. We sing. Hearts to cheer. Oh, hear the voice of Jesus. Sweet as note in seraph's song. Sweetest name on mortal tongue. Sweetest Father God, move upon the people now. Son, oh Jesus, blessed Jesus, the great. As you walk through now, He's here.
Aminini ninapowaambia, ama aminini wenyewe, yeye yuko hapa. Kila mmoja kule na aombee watu hawa.
Sing it right with me. He speaks the moving heart to cheer.
Oh Lord.
Oh Lord, I believe all things are possible. Oh Lord, I believe.
Wote wanaoamini, inueni mikono yenu hivi mkaseme naamini.
All that believe, raise your hand like this.
Huyu mtu aliyeketi hapa, sababu yangu ya kunena naye sana, yeye anakufa kwa kansa, yeye anatumia mkongojo huu.
Here sits a man sitting here. The reason I was been talking, dying with on this crutch.
Huyu mtu hawezi kuishi kamwe isipokuwa kwa ajili ya Mungu.
No way in the world for the man to live outside of God. He's got cancer all over his bowel, but he's going to die if it isn't the mercy of God.
Yeye ana kansa tumboni mwake na atakufa isipokuwa kwa rehema zake Mungu.
And I wish I word of encouragement to this man.
Na tumaini ningali neno la kumtia moyo mtu huyu.
You know the doctors can't do nothing for you now.
Wewe unajua madaktari hawezi kufanyia chochote sasa.
You're beyond that, see.
Umepita hayo, waona?
And you only got one chance, and that in Christ.
Nawe una nafasi moja tu, na hiyo ni katika Kristo, waona?
And brother,
Na ndugu, wewe, mimi nitafariki siku moja pia, nawe pia huna budi kwenda Yesu akikawia.
I'll die one day too. You'll have to go if Jesus tarries.
Na sina budi kukutana nawe kule, kusimama kule hukumuni.
I've got to meet you over there. Stand there at the judgment.
Na usiku huu, wajua kama ilivyo kwenye televisheni huchukua hilo kila mara, hata tunapojongeza vidole vyote, chochote kile kinarekodiwa.
And this night, you know, like in television, television has picked up that every time we even move our finger or anything, it's on record. Every word we say is on record.
Kila neno tunalosema limewekwa kwenye kumbukumbu.
Now, see, television has proven that.
Naam, televisheni imedhihirisha hayo.
Now, television doesn't manufacture a picture.
Naam, televisheni haitengenezi picha, huelekeza tu wimbi hilo kwenye televisheni.
It only channels that wave into a television. See, it doesn't make it.
Naona haitengenezi.
There's television when Adam walked on earth.
Kulikuweko televisheni Adamu alipotembea duniani, kulikuweko televisheni Musa alipopitia kwenye bahari ya Shamu, kulikuweko televisheni wakati Elija alipokuwa mlimani Karmeli.
There was television when Moses come through the Red Sea. There's television when Elijah was on Mount Carmel. See?
Mwaona, mbali waliivumbua tu hivi majuzi.
But they just now discovered it. See?
Mwaona. Na sasa kila mahali mimi, kila tunapoenenda, kila sauti inacheza sahani ya sanduri tutakayoikuta kule hukumuni.
And now, every move we make and every sound is playing a record that'll meet us at the
Kila tendo tunalolitenda tutalikuta kule.
every move we make, we've got to meet us there. I've got to answer for the words that I say to you as the minister.
Nitajibu kwa maneno ninayowaambia kama mhudumu. Mimi sina budi kufanya hivyo, kwa maana nitawajibika mbele za Mungu kwa hayo.
I've got to do it because God will hold me responsible to it. Now, if I could, I'd make you well.
Basi kama ningaliweza, ningekuponya, kwa sababu umebakiza wakati mdogo, kama asingalikuwa kwa ajili ya Mungu.
Of course, you just got a little time. Not for God.
Naam, nimeshuka kuja kukuombea.
Now, I come down and pray over you all I know how to.
Hayo tu ndiyo nijuayo kutenda.
Brother, anything more I could do for a man sitting in that condition, I'd do it.
Ndugu, chochote ningalitenda kwa ajili ya mtu anayeketi pale katika hali hiyo, ningalitenda. Na hebu nikuulize, waona, tayari umeponywa, kwa sababu Yesu alisema umeponywa.
And let me ask you, you are already healed because Jesus said you was.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By his stripes you were healed.
Kama waweza kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kukubali hayo, hautakufa mbali utaishi.
Now, if you can from the bottom of your heart accept that, you'll not die now, but you'll live. Now, see, now we know that television's coming through this room.
Sasa waona, tunajua kuwa televisheni inapitia katika chumba hiki. Tunajua hayo, hatuioni, hatuwezi kuona, macho yetu hayajatengenezwa vile, fahamu zetu haziwezi kuinasa.
We know that. We don't see it. We can't see it. Our eyes are not made. Our senses can't pick it up. It takes a manufactured tube or whatever it is, crystal, to pick that up.
Inahitaji mbomba lililotengenezwa au chochote kile, kioo kuinasa. Vivyo hivyo uwepo wa Mungu hatumuoni, mbali tunajua yeye yupo hapa.
So is God present. We don't see Him, but we know He's here.
Yesu Kristo ni yeye yule.
Jesus Christ is the same. Look, He's just declared Himself how He makes Himself.
Tazama, yeye tu hujitangaza mwenyewe jinsi yeye hujifanya mwenyewe. Sasa kuhusu uponyaji, kama angalikuwa amesimama hapa sasa hivi, asingalikutendea kitu zaidi hata kimoja.
Now, as far as healing, if He was standing right here now, He could do no more for you. See, not another thing.
Kama mwana wa Mungu angalisimama papa hapa, na ndivyo alivyosimama, yeye yupo hapa, wala hangefanya kitu zaidi kwako, kwa sababu tayari amekwisha jitambulisha mwenyewe hapa.
If the Son of God was standing right here, which He is, He's here. But He couldn't do no more for you because He's already identified Himself here. See?
Unaona? Naye yuko papa hapa sasa, jinsi ile ile kukuponya na kukufanya mzima.
And He's here right now just the same to heal you and make you well.
Na kijana mwanamke yule pale aliniambia akisema, ulimwombea baraka na kutabiri ama chochote kile juu yake, ya kwamba yeye angepata mtoto akiketi kwenye kiti cha kusukumia wagonjwa, naye akapata, akamzaa mtoto wake.
Now, the little lady there told me, said, you asked the blessing and prophesied or something over that she'd have a baby sitting in that wheelchair, and she had her baby.
Na sasa kijana mwanamke aliyeketi hapa sasa alifanyiwa upasuaji wa tenzi na ikamfanya kupooza.
And now, the little lady sitting here, now she had a goiter operation and it paralyzed her. Well, you just see so much of them things happen.
Naam, tunayaona mambo hayo yakitendeka sana.
Now, little sister, I know you're a genuine Christian.
Basi dada mdogo, najua wewe Mkristo halisi. Kusudi la Mungu kukuruhusu uketi pale, mimi sijui.
Why God has let you sit there, I don't know.
Naamini labda ni kwa sababu imani, wewe unajaribu kupata imani kutoka pale, waona?
I believe maybe it's because that you have faith, you try to have faith to get out of there. But now look, let's just not try to have it, let's have it.
Bali sasa tazama, tusijaribu tu kuwa na hili, tuwe tunakwenda pale. Hivyo tu itaanza sasa hivi.
Just go to have that. That's all there is to it. Just go start right now.
Sasa tutakuwa wazima.
We'll get well. And you people out there in those chairs, wherever you are, just remember that Christ is present.
Nanyi watu wale kwenye viti, popote pale mlipo, kumbukeni tu ya kwamba Kristo yupo hapa.
Now you say, is there somebody, you see my picture is coming through?
Sasa utasema kuna mtu fulani, unaona picha yangu ikipita.
Oh, yes.
Lo, ndivyo. Hata maneno ya Yesu Kristo aliyenena alipokuwa duniani yamepita tu katika jumba hili, hayafi.
Even the words of Jesus Christ that He spoke when He was here on earth is passing right through this room.
Wangapi wanajua ya kwamba huo ni ukweli wa kisayansi?
It never dies. How many knows that scientific? The truth.
Naam, sivyo?
Well, what is it? Then the Spirit picks up that word that's been written, makes it manifest.
Ndipo Roho hutoa hilo neno lililoandikwa na kulidhihirisha. Lo, Utukufu.
Glory. He's here.
Yupo hapa.
He's right here now.
Bwana yupo hapa sasa. Sisi tu tumeona mengi sana, yeye ametenda mengi sana, hata sisi mwajua tunakwazika. Laiti tungalitambua si kitu fulani cha kubuniwa, jambo la kithiolojia, bali ushahidi kwamba yeye aliahidi angejidhihirisha mwenyewe katika majira haya. Yupo hapa hapa akiyaweka wazi haya mbele yetu sasa hivi. Ni ajabu jinsi gani! Si ajabu hiyo? Basi aminini. Je, utaamini? Amini, hutakufa, utaishi na utampa Mungu utukufu, utamtukuza Mungu. Je, umeshawahi kubatizwa? Wewe Mkristo, sivyo? Na wewe Umkristo. Vema, unataka kuishi kwa utukufu wa Mungu? Basi nenda ukaishi, ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo uishi. Na wewe dada, unataka kutembea kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kumtunza mtoto wako? Basi tembea dada, katika jina la Yesu Kristo. Nawe kila mmoja wenu fanya hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Msisahau hii Westward Ho Hotel hapa usiku wa leo. Uwepo wa Mungu umetambulika hapa. Yeye hana upendeleo, yeye anataka tu uamini. Je, mnamwamini yeye sasa? Amina. Mungu awabariki. Na tuinamishe vichwa vyetu sasa. Sijui wamemchagua nani kuruhusu watu waondoke. Ndugu mshijiani hapa, njoo hapa hapa ndugu, atamalizia kwa maombi. Mungu awabariki. Mungu awabariki.